Roho ya kusubiri nyuma ya mafanikio. Amen. Breaking the spirit of waiting behind success. Amen. Ni kuvunja kabisa roho ya nini ya kusubiri nyuma ya mafanikio yako. Na kwa nini najaribu kueleza hivi nikiwa na maana kubwa, wote ambao mko hapa church na wote ambao mnaonitazama kwenye kipindi cha Saa ya Urejesho wana Victory, kwa maana wenye imani ya ushindi, lazima utambue adui yao namba moja kwenye mafanikio ni kusubiri. Sema kusubiri.
Kusubiri.
Na hii ndio adui namba moja. Japo kuna tija kwenye kusubiri, lakini sio kila kusubiri kuna tija. Kama unaweza andika hicho kitu. Japo kuna faida kwenye kusubiri, lakini sio kila kusubiri kuna leta faida. Nafikiri mnaelewa vizuri hapo.
Amen.
Sio kila kusubiri kuna maana kwenye maisha. Wakati mwingine kusubiri ni eneo au ulimwengu wa shetani ambaye anaweza kutumia kuhakikisha kwamba wewe usifikie hatima uliokuwa nayo kwa haraka. Kwa sababu tunapoishi duniani kila mmoja Mungu hakumwangalii kwenye mwanzo uliokuwa nao tu. Mungu anamwangalia kila mtu duniani mpaka mwisho wa kuishi kwako. Yaani kuishi maisha ya mwisho kabisa kule panaitwa hatima. Somebody say amen.
Amen.
Panaitwa hatima yako. Na Mungu anaiheshimu sana hatima ya mtu, ya mtu wa mtu wake, ya mtoto wake. Na ili uweze kufikia hatima, Mungu akulazimishi ufikie hatima. Kufika hatima, Mungu amekupa space, amekupa nafasi ya wewe kuifikia hatima yako. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Yaani kuishi miaka 30, miaka 40 inategemea sana maandalio ya wewe uliofanya, uhusiano ulionao na Mungu ambaye ni creator, Mungu aliyekuumba. Unataka uishi maisha ya aina gani? Mungu hakulazimishi hivyo, lakini Mungu yeye tangia mwanzo amemuona kila mmoja, ameona uzuri wa kila mmoja aliyemuumba, kila mmoja aliyemtengenezea. Ndio maana kwenye Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 Mungu anasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Namba moja, Mungu anaonyesha mapenzi. Mungu angeweza kumuumba mtu kwa sura ya nyani. Mungu angeweza kuumba mtu kwa sura mlima. Mungu angeweza kumuumba mtu kwa sura ya nature nyingine. Lakini Mungu aliheshimu sana nature. Aliheshimu sana nature au asili. Na ili mtu aweze kutawala, aweze kufika kwenye ulimwengu wake wa mafanikio, Mungu akumtenga mwanadamu na nature. Sema nature.
Nature.
Kwa hiyo nature inaheshimika, nature ni asili. Na ndio maana Mungu alisema tu na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, na mfano wetu. Lakini mstari wa 27 anasema huyu mtu akatawale, sio? Akatiishe. Huyu mtu asiishi hivi hivyo, akaongezeke. Huyu mtu asiishi hivi hivyo, akastawi. Huyu mtu asiishi hivyo hivyo, akatawale. Somebody say amen.
Amen.
Hizo Mungu amefanya imagination, amejenga picha. Na kwenye mafanikio ni lazima uwe na picha. Mungu alianza kuwa na picha ya aina gani mtu aweze kuwepo. Kwa upendeleo mkubwa Mungu akamfanya huyu mtu afanane na yeye, afanane na Yesu, afanane na Roho Mtakatifu. Ndio maana akasema na tumfanye, let us make a man in our own likeness and image. Na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mungu anaelezea habari ya Utatu Mtakatifu. Anajielezea yeye Mungu kama creator, kama muumbaji. Amen.
Amen.
Anamwelezea Mwana kama Mwokozi. Anamwelezea Roho Mtakatifu kama msaidizi. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu hapo. Kwa hiyo kwenye kanuni ya mafanikio, Mungu hawezi kumtenga mtu na nature. Baada ya Mungu kutamka kwamba tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, atamiliki, atatawala, ataishi kwenye zile baraka 9 ambazo ni baraka za ahadi. Mungu anamtoa huyo mwanadamu ambaye alimjengea picha ni aina gani huyu mtu awepo, awe kama mimi, awe kwa sura yangu, awe kwa sura ya Yesu, au kwa sura ya Roho Mtakatifu. Anamchukua huyo mtu sasa, na ili aweze kuingia kwenye ile dimbwi kubwa, ile space kubwa, generation kubwa ya mafanikio, anamchukua huyo mtu sasa, Anamuunganisha na nature ambayo ni ardhi. Mshangilie Jesus.
Amen.
Hallelujah. Kwa hiyo Mungu akutaka wewe akuepushe na mafanikio, asikupatanishe na ardhi. Kwa hiyo ardhi ni chanzo cha kila kitu. Ardhi ndiyo mafanikio yako. Ardhi ni wewe. Somebody say amen.
Amen.
Ardhi ni wewe, ndio promise ya kwanza. Kwenye mafanikio yako ni muhimu kuiheshimu hiyo nature, kuiheshimu hiyo ardhi. Ndio maana upande wa pili walioasi ambao ni mashetani, wachawi na waganga wanajua kuitumia ardhi. Kwenye hiyo ardhi ndio maana wanakusimamisha biashara yenu. Kwenye hiyo ardhi ndio maana wanakupiga magonjwa yanainuka kwenye hiyo ardhi. Ardhi hii unaikanyaga, ardhi hii ambayo unakosa kuiheshimu, mashetani wanaitumia, wanakugeuza, unafanyika mtu asiyofaa, unafanyika kijana mwenye kuruka asiyekuwa na pointi maalum ya mafanikio. Ardhi hii mtu anachukua mavumbi haya anapeperusha juu, alafu anatoa matamshi, anasema kama mavumbi hiyo linavyopeperuka kutoka mashariki na kwenda magharibi, na mpeperusha huyu binti huyu kwenye biashara aliyokuwa nayo, na mpeperusha toke hapa aende huko, apotelee mbali. Anatawanya uvumbi, anapuliza, kwa sababu anajua asili ya mwanadamu ni ardhi, ni nature. Unaweza sema amina ya nguvu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Mungu anachukua mavumbi. Hata anasema anachukua mavumbi, anachukua vumbi, anafinyanga mtu, anatokea mwanadamu. Mwanadamu kama ni picha fulani, kama ni sanamu fulani. Lakini Mungu akuona vema baki hivyo hivyo, akajiabide, akajiunganisha, akaingia ndani yake. Hapo ndipo tunapoanza kuona asili ya Mungu na mafanikio, asili ya Mungu na mwanadamu, asili ya Mungu na uzao, asili ya Mungu na maongezeko, asili ya Mungu na mafanikio. Anapuliza pumzi iliyo hai ndani yake, mwanadamu anafanyika kuwa hai. Ndipo mwanadamu huyo kupitia ule uhai, Mungu anataka kupitia huo uhai, yani ule uhai wa nafsi ya maisha yako, Mungu anakutaka uwe mwamuzi, uwe judge kwenye maisha yako. Anajua kwamba unapozaliwa, unapotoka kwenye tumbo la mama yako, unapotoka kwenye kiuno cha baba yako, lazima mbele unakwenda kukabiliana na mambo kadhaa wa kadhaa. Na ili kuweza kukabiliana na mambo kadhaa wa kadhaa, unahitaji sana uwezo wa ufahamu, understanding, ufahamu wako. Na Mungu akunyang'anya ubongo, Mungu akaacha ubongo ukiwa na maana kubwa. Bongo ni sehemu kubwa sana ya maisha ya mwanadamu, ni eneo kubwa kuliko viungo vingine. Na udongo wa ubongo haukuwekwa tu hivyo hivyo, uliwekwa kwa ajili ya kujaza vitu ndani na kuleta memory, kuleta kumbukumbu. Wewe ni asili ya nani? Wewe ni mtu wa nani? Kwa kujua hilo, Mungu akamtoa huyo mwanadamu kwenye Mwanzo 2:7 akampeleka kwenye Mwanzo 2:8 kwenye bustani ya Edeni, lakini hakumwacha kama ni sanamu tena. Bado Mungu akaendorse, akawekeza vitu vya thamani, vitu vya mafanikio kwenye maisha ya mwanadamu. Huyu mwanadamu Mungu anamtaka afikie kwenye destiny au hatima. Sema hatima.
Hatima.
Kila mwanadamu aliyozaliwa Mungu hajamweka kuwa mtupu, hakumfanya upweke. Kila mwanadamu aliyozaliwa, yani wewe na mimi, Mungu haioni leo yetu, Mungu anaiona kesho, na kesho ya kwako haiamuliwi na Mungu, japokuwa ilianzishwa na Mungu. Kesho ya kwako na ya mimi inaamuliwa na mimi mwenyewe. Kesho yako inaamuliwa na wewe. Kesho ya mtoto wako inaamuliwa na mwanao. Yaani vile unavyompeleka shule, anapokwenda kusoma, unamwandalia future yake, unamwandalia kesho yake. Ndio maana mtoto anapaswa kuhimizwa kusoma, mtoto anapaswa kuwa na nidhamu, mtoto anapaswa kuwa na uwezo wa kujigundua mwenyewe. Mtoto anapaswa atenge muda wake na sio kumlazimisha, lakini anapaswa kumjengea hiyo ratiba. Namba moja kwanza ni baba au mama. Mtu mmoja aseme amina nguvu. Mungu anamchukua mwanadamu anamweka pale bustani Eden, lakini Biblia inasema Mwanzo 2 mstari wa 15, Mungu anamwambia mwanadamu, nimekuleta mahali hapa, bali uilime na kuitunza hiyo bustani.
Amen.
Nikasema kwamba kwenye mafanikio yako lazima utambue hamna mafanikio pasipokuwa na kanuni. Unapokosa, unaporuka hatua moja, lazima kule mbele utalipia. Unaporuka hatua moja ya ukuzi, hatua moja ya makuzi, Hatua moja ya mafanikio unapoiruka kule mbele utakwenda kufidia, utafidia kwa hasara. Ndio maana mtoto hapaswi kurukishwa. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Isaya ule mlango wa 7 ule mstari wa 13 na 15, mwana atakapojua kutenganisha, atakapojua kuyaacha mabaya na kuyakubali mema, atakula maziwa na asali. Kwa hiyo Mungu hakuhitaji tena kwamba uruke hatua au stages za ukuzi. Mungu anataka lazima uzipitie nyakati zile ngumu, ili kesho yako hiyo ni kesho yenye faida. Mungu anahitaji magiant, anahitaji watu watakaoitwa duniani wenye watakaitwa hao ni wa victory, hao ni imani ya ushindi. Mungu anahitaji wa mama kama hao, Mungu anahitaji wa baba kama hao, ambao to the end of day, huyu mama anapojitambua yeye peke yake ni kiwanda. Mama anapojitambua yeye peke yake ni kampuni. Baba anapojitambua yeye peke yake ni kiwanda. Baba anapojitambua yeye peke yake ni kampuni. Yeye anaweza, anasababisha dunia imtafute huyu mtu yuko wapi, huyu mtu anapatikana wapi, huyu mtu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo sasa unapata kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 12 ule mstari wa 32 anasema, na wana wa Rekabi wenye kujua nyakati na majira, hao waliweza kutawala. Hawakudanganywa na nabii za uongo, hawakudanganywa na mafundisho ya uongo, kwa sababu baba waliwekeza vitu vya thamani kwenye maisha yako, kwenye maisha yao. Na hali kadhalika leo hii hatuwezi kutoboa kwa kuombewa, hatuwezi kufanikiwa kwa kutolewa unabii, japo inafaa sana kupokea unabii, lakini unabii hauwezi kutusababisha maisha yetu sisi kwa bora baadaye. Uamuzi wa kesho unatokana sana uwezo, ile ability, ile nguvu uliyokuwa nayo ya uwezo wa ubongo wako kutenganisha mabaya na kuyafuata mema. Kuna mtu anasema amina nguvu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Mungu anamwambia mwanadamu ya kwamba sasa nimekutoa kule, lakini sasa nakupa majukumu, nakupa majukumu kwenye mafanikio yako. Kabla hujajua, hujaanza kupingana na vikwazo barriers, lazima ujue ulipozaliwa tu, ulipoanza kutambua, uliposoma, haijalishi matokeo darasani yakaonyesha umefeli, haya sikuhangaishe wala sikukatishe tamaa. Wewe ni somebody, wewe ni mtu wa thamani tu utakapoanza kujua kumbe, mimi nimezaliwa, kesho yangu ni dhahabu, kesho yangu ni almasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwenye ulimwengu wa kufanikiwa, watu wengi sana wamewezwa na roho ya kusubiri. Kwenye ulimwengu wa kufanikiwa, watu wengi sana wamewezwa na roho ya kusubiri. Na hiyo kusubiri mimi nimeita, sijaita spirit peke yake. Kusubiri nimeita kuwa ni laana. Yaani haibaki kuwa ni roho peke yake, bali inaitwa, inakuwa ni laana kabisa. Yaani unasubiri hapo, unabaki hapo hapo. Na wengi wamesema hivi, kuna misemo watu wanasema sawa, ngoja ngoja inaumiza nini? Inaumiza nini kanisa? Inaumiza matumbo. Na ni kweli kabisa. Hiyo haibaki kuwa ni roho peke yake, bali ni kusubiri. Ukiwa na kizazi cha aina ya kusubiri, unafanyika mtu asiyofaa, mtu ambaye ni beggars. Watu wengi ambao wamedumu kwenye ulimwengu wa kusubiri, leo huyo amebaki kwenye ulimwengu wa ombaomba. Hawa wanabaki kwenye ombaomba. African, wazungu walipokuja wakasema there is no hurry in Africa, yaani hamna nini haraka Afrika. Hiyo ni laana kubwa, wakaja kuiwekeza kwenye vichwa vya Afrika. Hata kama mambo gani, wewe tulia, relax. Kumbuka muda unapita, muda wa kusubiri wewe hata siku moja. Kwenye roho ya kusubiri kuna mambo makuu matatu ambayo nimetaka uyajue. Mambo haya makuu ya matatu ya msingi sana kwenye kukabiliana na roho ya kusubiri au laana ya kusubiri. Namba moja, mwanadamu unapaswa ujue kwamba muda, majira, sorry. Namba moja, majira hayamsubiri mtu. Majira lazima uwe kwenye kushinda hiyo roho au hiyo laana ya kusubiri. Lazima ujue upo kwenye majira gani, upo kwenye nyakati zipi, upo kwenye majira gani, kwenye majira gani. Biblia inasema kwenye Mhubiri sura ya 3 Ule mstari wa 4 na kuendelea, anasema kila jambo lina majira na nyakati zake. Ni muhimu sana kutambua, huhitaji kubaki mahali pale. Kama majira sio hayo, una miaka 50 bado hujafanikiwa, unasema Mungu akipenda. Ni nzuri kulitumia neno ile Mungu akipenda, ni nzuri sana, lakini tambua una miaka 50, baada ya miaka 10 utakuwa na miaka 60, baada ya miaka 20 utakuwa na miaka 70. Ule uwezo wa kufanya majukumu makubwa ambayo yataleta tija utakuwa muda umepita. Mungu anaheshimu sana mtu ambaye anadumu kwenye kujua majira. Ndio maana Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 12 mstari wa 32 Biblia inasema wana wa Isakari wenye kujua nini majira na nyakati waliwasababisha watu wengine, yani maelfu ambao walikuwa wanawafuata, waweze kufanikiwa nyuma ya mtu mmoja tu, nyuma ya watoto wa kadhaa tu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo ule mstari wa 5 mpaka mstari wa Mathayo sura 5 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14, Yesu anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Maana yake ni hivi, anasema usipojitambua hiyo chumvi haitafaa, chumvi itaharibika, lakini hautabaki hapo ulipo, utakanyagwa na kutupwa, hufai maishani mwako. Lazima utambue kwenye kukabili roho ya kusubiri. Wanangu, lazima tujue majira tulionayo, huu muda tulionao. Hebu just imagine, unaridhika nini na shaba ulionayo wakati kuna dhahabu ziko mbele kule? Shaba itakusaidia. Lazima kuna watu wanajivunia dhahabu, na hawa watu hawako mbinguni, kwa sababu tujui mbingu ni aina gani, hatufahamu mbingu kule kukoje. Lazima tueleze mambo ambayo leo tunayaona, lazima tujue mambo haya tunayaona, tusiishie tu kuyaona, tuishie kuyamiliki na kutawala. Ahadi za Mungu kwenye Mwanzo 1:27 mpaka 30, ahadi za Mungu, wewe mwanadamu utawale na umiliki, uongezeke, uzae, uwe na maongezeko makubwa. Kwa hiyo nini kinachoweza kukufanya ubaki mahali pa chini? Ni ule uwezo wa kusubiri, na uwezo wa kusubiri, na kwa sababu bado hujagundua, hujui chochote, na sio hali ya kawaida. Kusubiri ni mpango wa shetani kwenye mafanikio. Unapomwambia subiri kwanza, utajenga kesho, subiri kwanza, unabaki pale pale. Ninakumbuka sana miaka 20 iliyopita nilikuwa na rafiki zangu, nilikuwa nikiomba nao, nikiwa kwenye maombi pamoja. Miaka 10 iliyopita nikiwa naendelea kuwa nao kwenye huduma, nilikuwa naendelea kushuhudia nyumba kwa nyumba. Miaka 10 ya 12 ambayo imepita, nikiwa naendelea kushuhudia nyumba kwa nyumba, lakini nikiwa tukirudi kanisani, huwa nilikuwa nikiwaambia mimi ni mchungaji mkubwa sana, mimi ni nabii mkubwa sana, na nyinyi mtakuja kushuhudia. Iko siku moja nitaipeleka injili ya Yesu nje ya nchi ya Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika. Kuna watu walikuwa wakiniambia, akasema unasema huyu jamaa alikuwa anajiamini sana, lakini wakati nasema maneno hayo nilikuwa naiona kesho yangu, kwa sababu mimi naishi kesho yangu, siishi leo yangu. Miaka ilipita na wale baadhi yao wakasema na mimi nitakuwa mchungaji, mwingine akasema mimi nitafanya huduma ya kinabii, mwingine hivi. Nakumbuka ni miaka 10 sasa hivi, kuna wengine mwakuta njiani, wengine bado wana suruali zile zile za viatu, wanapewa suruali mpaka leo. Of course sawa, wanahubiri habari za Yesu, lakini hawana kanisa. Ni wazee wa kanisa, ni mashemasi, na mpaka wameharibu kwenye makanisa ya watu. Ni kwa sababu gani? Nyuma ya kusubiri, shetani anakuweza kwenye ulimwengu wa kusubiri, waiting. Shetani anakuweza, anakubana kwenye kona ya kusubiri, anakuambia subiri kwanza, utajenga mwakani, subiri kwanza, utaolewa mwakani. Inawezekana kabisa unapata mchumba, unapata mchumba kabisa, lakini akili zako zinakuambia no, subiri kwanza, subiri kwanza, utapata wachumba tu. Kutana wachumba, shetani anakudanganya, sema wachumba. Kumbukeni, hatuolewi na wachumba, huolewi na mchumba. Sioi mchumba, mimi naoa mke, wewe unaolewa na mwanaume. Lazima utambue, shetani asikuweze kwenye kakona, asikuweze kwenye junction. Lazima uwe na uwezo wa kushinda hiyo roho ya kusubiri. Biblia yangu inaniambia kwenye Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 21 mpaka 23, Adamu alipotenda dhambi, mwanadamu wa kwanza alipotenda dhambi, Mungu alimpa gepu ya kutengeneza maisha yake. Baada tu ya kula lile fungu la 10, Mungu alimpa gap, alimpa nafasi ya kutubia dhambi zake ili kwamba irudie ili bustani ya Edeni. Biblia yangu inaniambia hivi, Adamu yeye alitambua kwamba ni rafiki na Mungu. Kumbuka, ukishatenda dhambi wewe ni adui wa Mungu. Mungu anahitaji ugeuke. Mungu anahitaji mara moja, instantly you have to turn back. Rudi kwa Mungu, mwambie Baba, mimi nimekosea, mimi nimekosea Baba, nifundishe, nirekebishe, niadibishe. Adamu alikaa mahali pale jamani, amekaa mahali pale na Hawa wametulia tena, jinsi walivyokuwa wajinga. Anamwambia kitu kimoja kwenye ile Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 23 wa 21 mpaka ule mstari wa 23. Soma lake Biblia yangu inaniambia ule mstari wa 21 ukisoma, lakini mstari wa 24 inasema basi mstari wa 23, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa, basi akamfukuza. Mstari wa 24 anasema akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko, akuilinda njia ya mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka niliwaambia dhambi kubwa waliofanya ni kula fungu la kumi. Sitaki kusema kula tunda la mti wa katikati, kwa sababu Mungu aliwaambia waweza kula matunda ya miti yote kwenye Mwanzo sura ile ya 2 ule mstari wa 17. Adamu anapewa maelekezo namna ya kuweza kubarikiwa. Sikilizeni sana, roho ya kusubiri, narudia, roho ya kusubiri pasipo kuwajibika, unafanyika mtu aliyopoteza, unafanyika mtu aliyodharauliwa. Jamii itakudharau nyuma ya kusubiri kwako, jamii itakudharau nyuma ya kusubiri, jamii haitakuheshimu, hata wanyama watakudharau, hata ndege watakupigia kelele, inzi watakusomea nyuma ya kusubiri. Mungu anahitaji kujali wewe ulioumbwa kwa sura na mfano wake. Unahitaji kuwa na maamuzi nyuma ya nyakati, majira uliyokuwa nayo. Fanya maamuzi ya msingi kwenye maisha yako. Unajua, sikiliza, Biblia ni neno, ni msingi. Biblia ni njia. Neno la Mungu ni uhai kwenye maisha yetu, linatujenga ili tufikie kwenye hatima, ubora wa Mungu ambao ametuwekea. Kuna mtu anasema amina nguvu?
Amen.
Nisikilize kanisa, hamna ushindi pasipo kushinda roho ya kusubiri. Hamna ushindi. Adamu na Hawa, right, kama ungelijua wakati Mungu anawauliza Adamu, uko wapi? Adamu moja kwa moja angesema, Baba, niko hapa, nimetenda dhambi, nimekosea maelekezo, nimekula lile fungu la kumi, nimekula lile tunda la mti wa katikati ambalo wewe ulinikataza nisile. Baba, niko hapa, naomba unisamehe. Sikiliza, Adamu angesema, sio Hawa angesema. Adamu angesema, inawezekana Hawa angepata msamaha nyuma ya Adamu. Kwa nini? Kwa sababu Adamu na Hawa ni mwili mmoja. Dhambi aliyoifanya Hawa, Adamu ikamkuta. Biblia inasema hivi, uadui uliingia duniani kupitia mwanamke, na kupitia mwanamke dunia nzima ikaharibika, na ukombozi ilibidi uje duniani kupitia mwanamke. Ananielewa? Sema amen na nguvu. Hebu just imagine kama Adamu angesema Baba, nimekosea, Adamu asingefukuzwa kwenye Mwanzo 3:24. Asingefukuzwa, maana Hawa angepata msamaha. Wewe na mimi tungepata msamaha, tungeishi maisha ya raha, tungeishi pasipokuwa na shida yoyote, wala tusingelima hiyo ardhi. Kumbuka, baada ya kuasi, Mungu anamwambia Adamu, kwa kuwa hukunisikiliza, kwa ardhi hii utailima, kwa jasho utakula. Mwanamke, kwa kuwa wewe ulimsikiliza nani? Nyoka, serpent. Kwenye kusubiri, wanangu, adui atakuburuza. Kwenye kusubiri shetani anachukua ulimwengu kusubiri.
Luka sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 12. Yesu wakati anakuja kama Adamu wa pili, wakati anakuja kulipa penalty, wakati amebatizwa, ilibidi Jesus achukue gharama miaka 400 ile kwa siku 40 kufunga, akiwa jangwani siku 40 kufunga. Biblia inasema ile siku ya mwisho, siku ya mwisho ya uvumilivu, ya kusubiri, ya kuhakikisha Prophet Luo anaokolewa, siku 40, yule yule, sema yule yule, Yule yule alitokea kwenye nini?
Yule yule.
Kwenye Mwanzo sura ya 3 akamtokea Yesu kwenye Luka sura ya 4, ambaye ni joka. Waliosoma Biblia vizuri, Biblia inasema ni joka yule yule alimtokea Adamu wa kwanza, anamtokea Adamu wa pili. Why? Sikiliza, Adamu wa pili alishinda roho ya kusubiri. Wakati kwenye Ufunuo sura 5 Biblia inasema hivi, ni mtume nani? Ni mtume nani? Amen.
Amen.
Huyu Adamu wa pili akasema mwana wa Adamu yuko tayari. Biblia inasema wazee wale 12 walikaa kimya. Hakuna kiumbe kilichosema nitume mimi Bwana. Lakini Adamu wa pili Yesu Kristo akasema I am ready. Niko tayari. Maana kama pangechelewa pakakaa mtu asiseme, sauti zisikike, tungekuwa kwenye utumwa inawezekana mpaka wa leo. Adamu kuchelewa kutubu dhambi zake kukamfanya afukuzwe kwenye bustani ya Edeni. Ni hivi, unapokosa kuigundua roho ya kusubiri kama sehemu ya laana, inaweza kukuondosha kwenye nafasi ambayo ulipaswa uwe. Ni mara ngapi umewahi kufika mahali ukasema ningelijua ningefanya jambo hili? Wangapi wamekutana na hali? Wangapi wamekutana na hali? Na ndio wengi wanaishi kwenye haya maisha. Ili uweze kufanikiwa, usisubiri kwa jambo lolote linalokuhusu kwenye maisha yako. Ni muhimu kutambua, iwe ni toba. Mungu anahitaji kuisafiri na mtu aliyotakaswa. Umekosea, rudi mara moja. Mwambie Baba, nimekosea. Mungu, nimetenda dhambi hii. Naomba unisamehe. Yesu Kristo yupo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu kuivunja kabisa, sio kuchelewesha, ni kuvunja kabisa roho ya kusubiri. You have to break it, the spirit of waiting. Nyuma ya kila mafanikio unayofanya, umesikia biashara fulani hii inatoka, usisubiri kwanza mtu afanye. Fanya evaluation, ifanyie tathmini haraka, fugundua, ingia kwenye utendaji. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia ndani kufast ndani, unasikia ndani ulimwengu kufunga, usiseme kesho. Unaposikia Roho wa Mungu anasema na wewe, ingia hapo hapo, anza kufunga, fanya maombi, fanya maombi. Hizo prayer unazofanya ni matokeo ya mlango uliofungwa miaka mingi iliyopita. Sisi ucheleweshaji ulionao mwanadamu ulionao leo ni nyuma ya roho ya kucheleweshwa. Nyuma ya roho ya kucheleweshwa. Usikae ukasubiria. Mithali sura ile ya 11 ule mstari wa 12, nitakwenda point namba 2 kama nakumbuka, sijawacha. Nikasema ili uweze kuishinda hiyo roho ya nini ya kusubiri, nimesema ni muhimu sana kukabiliana na nyakati. Nakumbuka vizuri? Tuliona Mhubiri sura 3 mstari wa 4. Biblia inasema kila jambo na nyakati zake na majira yake. Lakini Mhubiri sura 12 anasema ewe kijana, mkumbuke muumba wako. Anasema siku za nini? Za ujana wako. Maana usisubiri. Ukasoma vizuri pale, unaweza kunisomea kama ile Bible yako nayo hapo. Ukasoma vizuri pale, anasema hivi, maana isije ikaja siku ukasema mimi nilikuwa sielewi, bali mkumbuke muumba wako siku za ujana wako.
Siku ambazo za nguvu, siku za heshima. Unapoweza kushinda ulimwengu wowote ule wa kudumazwa, wa kuwekwa chini, unafanyika mtu wa kuheshimika. Shinda katika jina la Yesu.
Amen.
Mhubiri 12:1 anasemaje? Ni muhimu kutambua Mungu hajakuweka duniani ili uwe kama ua linalopendeza tu lisikuwa na matokeo mazuri. Kila picha iliyowekwa duniani inahitaji kutoa matunda yaliyo sawa. Unaweza kunisomea?
Mhubiri 12 sura ya kwanza, Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
Kumbuke Muumba wako siku za nini? Za ujana wako, hajasema za uzee wako. Tena kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
wala haijakaribia miaka utakaposema.
wala haijakaribia. Amesema, ametaja miaka, mshangilie Bwana Yesu. Kwa ili uweze kushinda hiyo spirit ya waiting, kushinda hiyo roho ya kusubiri, ni muhimu sana kudumu kwenye majira uliokuwa nayo. Amen.
Amen.
Namba mbili, ili uweze kushinda hiyo spirit au roho au laana ya kusubiri, ni lazima kutambua upo kwenye muda gani. Muda, time. Amen. Time, muda. Consider your time. Muda ni muhimu sana. Muda wako ni muhimu sana. Muda ulionao ni muhimu sana kulinda. Muda ulionao binti ni muhimu sana kutunza. Kijana, muda ulionao, mzee, mtu ambaye unajiona umeenda umri, huu muda ulionao, fanya chochote, fanya chochote kinachowezekana ili kuweza kuleta tija kwenye maisha yako, kwenye maisha ya watoto wako, kwenye maisha ya kizazi chako. Mungu yeye huendana na muda. Mungu anaendana na muda, na kwenye muda anaangalia vizazi. Mungu anaangalia vizazi. Muda unatajwa kwamba ni eneo ambalo Mungu analitaji. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3, soma pale, Biblia inasema Mungu alikuwa akiwajia watoto wake, rafiki zake Adamu na Hawa, baada ya kila muda wa jua kupunga, nyakati za jioni, Mungu alikuwa akija akitembelea jimbo lake. Mungu anaheshimu muda ulionao. Muda ulionao na utumiaji. Laana kusubiri inaweza kukunyonya, ikakuleta kwenye madampo, ikakupeleka kwenye shimo ndefu ambalo mwisho wa siku unaona kama wewe si mtu wa heshima. Mkumbukeni Lazaro na yule tajiri. Biblia inasema siku moja wote walikufa, na walipokufa Lazaro akajikuta yupo kifuani kwa nani? Kwa baba wa imani Ibrahim. Na yule tajiri alikuwa kule kuzimu. Katikati yao palikuwa na shimo kubwa ambalo limewatenga, lakini tajiri akamuona Lazaro kwenye kifua cha Ibrahim. Tajiri anamwambia Ibrahim, baba wa ahadi, baba wa imani, tafadhali mwambie Lazaro achove tu kidole, japo kidole kwenye nini? Kwenye maji, ili aweze kunipa tu, huku niliko mimi na kiu sana. Sikiliza, Lazaro anamwambia tajiri, hapa nilipo na wewe kuna beria kubwa, kuna beria kubwa. Sikiliza, huyu tajiri asingefikia level hii. Hamnielewi nikisema hivyo. Tajiri asingefikia level hii, ni nyuma ya kusubiri. Kwa sababu gani? Injili ya Yesu ilikuwa ikihubiriwa, Biblia inadhihirisha, anasema huko kule walipo kuna manabii na mitume. Hata kama nitamtuma Lazaro aende kule, hatawasaidia kama manabii hawatawasikiliza, mitume, wachungaji na wainjilisti hawatawasikiliza. Hata mtu kama atatoka kuzimu leo hawataweza kumwelewa. Maana nini? Huyu timing, muda uliokubalika na Mungu ndio sasa. Kila jambo ambalo unalifanya, amini, amini na ukijua unakimbizwa. Mimi naita unakimbizwa na maadui. Adui namba moja unakimbizwa naye ni majira.
Adui namba mbili ni muda uliokuwa nao. Muda unapokosa ku respect time, unafanyika mtu asiyofaa. Lakini mshangilieni yule mwana mpotevu. Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake, Luka sura ya 15 mstari wa 17, alipozingatia, sema alipozingatia, alipozingatia moyoni mwake, anasema akajisemea ndani, akasema nyumbani kwa baba yangu kuna chakula, kwa nini baki hapa? Nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosa. Sikiliza, Mungu anaangalia muda uliokuwa nao kwenye kushinda laana ya kusubiri, laana ya kusubiri nyuma ya mafanikio uliokuwa nayo. Unahitaji mafanikio, shinda ulimwengu wa muda katika jina la Yesu.
Amen.
Shinda ulimwengu wa majira, season. Kitabu cha Luka sura ile ya 19 ule mstari wa 41 mpaka mstari wa 44, Mungu anaongelea habari ya muda. Yesu anawaambia, anaulilia ule mji alipouona tu, akasema right, kama ungalijua yakupasayo kuyatenda, lakini la, kwa kuwa yamefichwa, ndio maana uko hapo. Yesu anaangalia muda uliokuwa nao. Hebu Mungu akupe uwezo wa kutambua muda uliokuwa nao katika jina la Yesu.
Amen.
Unaweza kusema amina nguvu.
Amen.
Namba tatu, adui wa kutokuishinda hiyo nini, roho ya kusubiri ni nafasi au fursa, fursa, opportunity, fursa. Mwanadamu unahitaji kutambua kila fursa ulionayo. Nimesema unapopita kwenye nyakati ngumu, sio kwamba umeonewa na Mungu. Amen. Nyakati ngumu ambazo unazozipitia leo zigeuze kuwa ni fursa kwako za mafanikio. Igeuze. Unajua, I don't know kama naongea na mtu hapa. Sijui kama naongea na mtu hapa.
Amen.
Naongea na mtu kwenye saa ya urejesho. Unapopitia muda wote wa changamoto, yani nyakati ngumu unazopitia, maisha ni magumu, unahitaji tu kutambua hakuna mtu mwingine aliyopaswa alioandikiwa apitie maisha haya magumu unapitia. Mungu amekuona wewe unafaa kupitia nyakati hizi. Wewe badilisha yale magumu kuwa fursa, kuwa relief, kuwa ahueni ya maisha. Badilisha. Sikiliza, hatuwezi kufanikiwa pasipo kugundua changamoto ulionayo ni fursa. Lazima kujua changamoto ulionayo ni fursa kwa ajili ya kufikia ubora uliokuwa nao. Wengine wanaishi kwenye ndoa hawajawahi kugombana. Sio kwamba Mungu anawapenda sana. Nyie hamuelewi. Nyie hamuelewi. Inawezekana wanaishi kwenye ndoa bila kugombana kwa sababu wanaogopana. Uoga. Kuna mwanamke anaogopa, nikimkera mwanamume nitarudi kwetu na kwetu ni maskini. Hata kwenye haki jamani. Wewe unajua mtu amekaa, mwanamume yuko tu hajiongezi. Kwa nini usimchangamshie kwa maneno? Kwa nini usimwambie wenzako kuna wanaume kule nje? Kwa nini si mwanamume? Utakaa kwenye nyumba ya vyumba viwili tu. Utakaa hapa. Mchangamshe, mpe nini changamoto ili ajue mwanamume atambue yeye amezaliwa mara moja, lakini kufa kujue mwanamume. Haleluya. Ndio maana mwanamume anatakiwa ajue tu kuoga, kujifuta kwa taulo. Hiyo ni bahati mbaya. Yeye ni anafika tu mahali atambue kwamba najua niingie tu kwenye maji mara moja afu nijipukute kama mnyama, kwa sababu kesho yangu ni bora kwa ajili ya mke wangu na uzao wangu. Lazima atambue hivyo, lazima atengeneza. Sasa fursa wewe, changamoto, unasikia mwanaume anasema huyu mwanamke mkorofi, ananidharau. Hamna. Wewe ukiona mwanamke anakupandisha juu sana hapa, kuna eneo mwanamume hujakaa vizuri. We tafsiri tu ile kitu. Atakaa vizuri, atakuita tu baba, atakuita honey, atakuita sweetie. Somebody say amen.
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 Magumu kwenye ndoa usikimbie, magumu ona ni fursa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasema upigwe, sijasema upigwe bakora afu uvumilie, lakini chukua zile bakora iwe fursa. Unakimbia wapi? Sasa unakimbia afu unakimbia neno kwa mwanamume tena mwingine.
Basi bora ni ujinga huu, kwa sababu fursa inakupa mahali. Nimetoka kwa mwanamume lakini sio uolewi tena, unakwenda kufanya shughuli kule, uonekane kwamba kumbe ulikuwa unateswa, ulikuwa unanyanyaswa, ulikuwa unaonewa.
Tena. Ndio.
Sasa unakurupuka kwa huyu mzungu, unakwenda kwa Mwarabu. Unaona, unatoka kwa Mwarabu unakwenda kwa Muhindi. Sasa wewe hujui kutafsiri. Naongea na nyinyi saa ya urejesho, lazima mtambue fursa, itumie. Huyu mwanamume anakutishia, mwanamume anakusema, yanakusema kosa, umeshindwa ugali, umeponyoka siku umepika ugali hujaiva vizuri, anakusemea mpaka kwa mama yako, nyinyi wote ni maskini. Unaona kwa watu maskini nyinyi wote, ndio maana kaka zako omba omba, wewe unamwacha tu. Fika mahali tumia zile changamoto. Sisemi mwachane kwenye ndoa, lakini tumia ule ubabe walionao, tengeneza maisha yako kule mbele kuzuri sana.
Amen.
Mungu hajakuandikia wewe uwe maskini. Mungu hajakuandikia wewe uishi kwa shida. Mtu asikuletee ungone wake akutese. Lazima ufike mahali tafsiri shida alionayo. Sawa, shida unaipata kwa mwanamume, tafsiri shida unaipata kwa mwanamke. Ishi kwa kuishi maisha. Mungu alisema lazima kule mbinguni hauendi na mwanamume na mwanamke, uendi na demu wako. Kule mbinguni unakwenda wewe kama wewe. Mwanamke amekutesa, mwanamke mpaka sasa hivi inafika mahali lazima tujue, acha kusubiri mpaka utolewe ngeo. Eti kuna chama cha wanaume wanaopigwa na wake zao. Nao na akili zao za mimi ni muhanga nimepigwa. Li mwanamume linaonyesha ngeo kabisa. Jambo angalieni. Mimi hapa ni muhanga napigwa. Sasa mimi ndo rais wa wanaume wanapigwa, wanaoteswa, wananyanyaswa na wanawake. Huyu ni upumbavu. Unasubiri nini mpaka unatolewa jicho? Unasubiri nini mpaka unatolewa pua? Kusubiri ni laana kwa jina la Yesu. Kama nabii wa Bwana waambieni kweli, wacha kusubiri, ng'oka mbio.
Amen.
Ulizaliwa peke yako, ulipozaliwa ulipiga kelele za mwanamume. Mama akasema nimezaa mtoto wa kiume, ukaitwa jina Abeli, na ni nzuri kabisa. Ukaendelea. Shida ilianza ulipooa, ukazaa mtoto wa kwanza na mwanamke, wa pili kama ugali anakupikia hapo anakurushia kama mbwa, naona kama unazubai tu, unatulia tu, Mungu atarekebisha. Twende juu Sayuni, kule mbinguni kuna raha kila siku, na unakaa tu, mnashona na sale, anakurushia ugali, anakutishia na mwiko, unakaa na kutoa jino la pembeni, unasema kesho atavumilia, atakung'oa, atakuua. Unasikia mama yako kuua, mwanamke anakuja kuua. Tafsiri yale mambo, sema amen, kuwa mtaji mzuri sana maisha yako.
Amen.
Na ukishatoka usioe, tulia, usioe. Na mafundisho hayo tunafundisha watu wachache sana duniani, umesikia? Ukishatoka achana naye. Wewe nakumoa mimi nimemwona meno yangu 32. Yaani nimepigwa ngumi na nimepigwa ngumi meno mawili yameng'oka. Anasema tu jamani, hani anakupiga sumu, unasikia? Kabla ndoto zako hazijatimia. Yesu amekuwa Mungu, unajua Mungu alipokutoka tumboni alijua utaishi kule mbele. Mungu wala si dikteta. Mshangilieni Mungu jamani. Mshangilieni Mungu ninayemtumikia mimi. Mungu si dikteta. Mungu anakuambia hivi, umesikia? Kule mbele mimi hapa kule mbele nimeweka mambo haya mawili. Nimeweka mauti na uzima. Hapa nakwambia chagua uzima mwanangu ili upate kuishi. Wewe unakurupuka tu. Umeoa baniani. Baniani anakusumbua kwa muda wote, unabaki nasubiri. Na mchungaji wako anakuja sema subiri, haleluya. Kuna faida ya kusubiri. Baniani amekung'oa pua. Yaani mimi niwekwa alama kabisa. Unawekwa alama. Wewe mwanamume una dimple, una dimples. Lakini dimple ni kwa sababu uliweka kigingi cha moto. Ulipigwa hii. Umeona dimple limekaa. Shavu kama lina dimples kwa sababu ya moto wa mwanamke mpumbavu. Kakuweka. Naona kata Yesu atabadilisha. Na unakaa unafanya na maombi, unajiwekea na mafuta anointing kibao. Haleluya. Yesu abadilishi. Mtoto wa nyani anabaki kuwa ni nyani tu. Ngedere anakuwa ni ngedere tu. Na kwambia ngiri atabaki kuwa ni ngiri ambaye meno yake yanabaki vile vile. Chukua haya yote na kushauri leo kama nabii wa Bwana, mnishangilie vizuri. Wewe unanitazama nishangilie.
Amen.
Chukua magumu yote unayopitia, kupigwa kwako kote, kudharauliwa kwako kote, fanya kuwa fursa ya wewe kuishi maisha marefu kesho yako. Kizazi chako kiseme Palikuwepo na bibi mwenye akili. Haleluya. Palikuwa na baba mwenye akili, babu mwenye akili. Si unakaa tu unasubai. Kuna watu wamezikwa. Na mimi mchungaji nitakuzika, nitasema ulikuwa mzee mzuri wa kanisa. Shemasi kimbelembele kwake wai sana huyu, lakini ameuawa na mke wake, ameuawa na ndio ninapovuta hiyo point, ameuawa na nani? Na husband wake ameuawa. Yani aweka manjonjo manjonjo ili mambo yakae sawa. Kwenye kusubiri, hey, laana kusubiri haina rafiki. Lazima ufike mahali. Hivyo leo naongea na mtu hapa, kuna mtu hapa ni kiwete, amevunjwa miguu na mume wake, amevunjwa miguu na mke wake, alafu anasema nakupenda tu, nyang'au. Nakupenda nini? Umeshorwa mwili wako, una nyuzi 15 kwenye paji la uso, kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye viganja, alafu bado unamwita tu hani. Hani wapi? Lazima ufike mahali utambue kwamba wewe ni wa thamani, hey, kuliko huyu nyang'au uliokuwa nao, kuliko ngiri uliokuwa nao. Mama yako na baba yako walikuzaa vizuri. Lazima ushinde roho ya kusubiri kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Basi watu wa dini wanasema huyu mchungaji tutamtafuta. Niko hapa kwenye kipindi cha saa ya urejesho. Lazima tujue kwamba Mungu hahitaji kuona unang'oka meno kwa sababu ya ndoa uliyokuwa nayo. Mungu hayuko tayari kunanyanyaswa. Mungu hayuko tayari kukuona wewe mwanamke anaruka fence anaenda kwa wanaume wengine, alafu kirudi eti nakupenda, nakupenda. Unakupenda nini? Nakupenda nini? Umeambiwa hivi, acha usioe, acha usiolewe. Kimbelembele tu, acha usioe, acha usiolewe. Alafu Mungu tengeneza Mungu wako kule mbele. Kule mbele ni kuzuri sana. Mbona mnanikasirikia? Saa ya urejesho, acheni kunikasirikia. Kule mbele ni kuzuri sana. Namba 4 na pointi yetu ya mwisho kwenye kuweza kushinda ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa kusubiri nyuma ya mafanikio uliyokuwa nayo. Tafuta sana kutumia nafasi ulionayo. Kila nafasi unaipata ni dhahabu, itumie. Kila nafasi unaipata ni dhahabu, itumie. Usiseme nasubiri mpaka kesho. Usisubiri mpaka kesho. Chance ukipata hiyo nafasi itumie. Usisubiri. Anayesubiri, sikiliza. Mithali 11 mstari wa 12. Asiye na akili hudharau mwenziwe. Amen. Bali mtu aliye na nini na ufahamu hunyamaza. Kwa sababu gani? Nafasi unapoipata, unapoitumia, italeta tija kwa ajili yako, italeta tija kwa watoto wako, italeta tija kwa wajukuu, italeta tija kwa generation ilionao. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu hapa. Unaweza kumpigia Yesu makofi. Lazima kushinda laana ya kusubiri. Laana ya kusubiri haichagui. Kusubiri ni roho, yani ni roho ya ugandamizaji, inaitwa the spirit of dwarfism. Kusubiri una ni dwarf, ni roho za kidwarfism zinakugandamiza chini pale pale, unabaki hapo hapo. Ndio wewe ni Mwafrika, maisha yako lazima yavuke viwango vya Uafrika. Amen. Ndio wewe ni binti, lazima maisha yako yavuke viwango vya ubinti uliokuwa nayo. Heshima haiwezi kuja hivyo hivyo, inakuja kushinda roho ya kusubiri. Kusubiri ni roho mbaya, ni roho mbaya, ni roho inatuaibisha maji, inaitwa stagnation spirit, inakusimamisha pale pale. Maji yaliyotuama yako usipoyasoa ukayatoa, yataleta wadudu, yataleta mbu, yataleta tengeneza dimbwi, litaleta mambo ya ajabu. Fika mahali kwenye kusubiri, shinda, pata chance, fanya haraka. Chance itumie. Masala aliyokuniambia baba nafuga ng'ombe, uliokuniambia baba inakuwaje ulete ng'ombe, mimi nilikuwa kusikiliza mastori yale. Ya mastori mimi sipendeka. Mimi nabii wa Bwana, usinipe mastori afu nabaki hivi hivi. Yaani waza fanya, waza fanya, waza fanya. Kachukue ng'ombe lete, tuone kama wataishi, wataishi, watazaliana, tutawafuga, wanaenda. Si babu, mimi nina sungurisi wengi na sungura wengi. Baba, unajua mimi na mpango kununua kuwafungua duka.
Usinieleze ya mambo, kaeleze mababu yako kule. Nenda kamwambie bibi yako kule mzoea, unamtania mara kwa mara. Unapokuja kwenye saa ya urejesho, unapokutana na Prophet Luo, eleza kitu ambacho unakwenda kukitenda. Umepata chance, ifanye hapo hapo. Kwenye kusubiri kubaya, unapozidi kusubiri, wengi wamekosana na ndugu zao, wengi wamekosana na baba zao, wazazi wao. Baba alipokosea, wewe sikiza, mama amekosea, baba amekosea, shemeji yako amekosea, ndugu yako amekosea, usimkawizie, hapo hapo mpe za kwake, afu maliza naye. Usisubiri kesho. Kesho shetani anampangia kitu kingine, anamwekea kitu kingine, anaanza kutafsiri vibaya. Umesikia? Anajiona yeye ana baskeli, anajiona yeye ana gari. Shetani mjinga. Unasikia? Yaani from nowhere mtu anaweza kukukwaza wewe. Anaweza kwenye kitu kadogo kadogo sana. Ya mnielewe. Roho Mtakatifu nisaidie. Wananielewa tu waseme amina nguvu.
Amen.
Hapo hapo maliza on the spot. Huwa mimi ninapokaga na mke wangu, tunapokosanaga, mimi nampenda sana mke wangu. I love her so much. Na wala sema ni mlinzi wangu kikweli, to be honest. Yaani yeye ni mimi. Huwa mke wangu nikimkoseaga au akinikosea, huwa haachagi jambo. Yaani akagi na anakufuata. Na mimi nishamjulia miaka 13 namjuliaga. Nikimkosea kwanza huwa anabadilika ngozi, anakuwa mwekundu, umesikia? Kwa hiyo anapofika tunasikia ananipikia chakula na kula, tunasikia Na huyu nimemkosea. Naanza kutafuta nimemkosea wapi huyu mwanamke. Wadhani sije kamuua. Atakufa kihoro. Lakini ananisubiri. Tukifika pale wala chelewa chelewa, nisilale mapema, ananisubiri. Anaweka neti vizuri, anapiga na perfume yake safi. Nikija mimi pale nachelewa chelewa saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 nasubiri, saa 7 naenda pale, navuta taratibu nakaa. Unasikia tu sana. Hivi mwanamke huyu hapa sana, unasikia hebu geuka kwanza. Geuka. Hapo mimi nimeyapenda. Na mimi ninavyoona nakuwa ni kwa sababu Mungu amenipa mtu aliye sahihi. Na mimi nimependa huko na hii somo ndio nimelipata kupitia kwake na mwenyewe nimetaja siri. Lazima nijue hichi kitu. Kusubiri laana. Hakufai kusubiri. Unajua? Na tukimaliza ananiambiaga nimekusamehe. Na mimi sasa namcheki, anatoka machozi yake na mimi namfuta. Mimi kulia huwa silaki silii sana, lakini huwa naliaga. Yaani ule fika mahali, unajua mwanadamu si bado mandevu tu yamekaa pale, yamegandaganda. Fika mahali kusubiri ni kushinda roho kusubiri. Kushinda ni afya, ni relief. Wewe kaa na madudu yako. Unazeeka. Shefani unazeeka kwa sababu na madudu yako magumu magumu ya kimila unakaa. Kwa kila tu mke wako apige magoti siku hizi. Mke wako afanye nini? Mpe makavu pale pale. Sikiliza kanuni yetu, kama wewe unajisikia raha kupigiwa magoti, mwambie kwetu lazima upige magoti. Mimi si hii kanuni siibadilishi. Sawa? Piga magoti, nitekee chakula. Kwenye kuniosha kwenye mikono, piga magoti. Hapa si unakaa tu siku hizi. Huyu ana marafiki zake. Ndio ana marafiki. Kwa sababu ni kweli akitoka pale kwenda wapi siku ile nje ana marafiki, akitoka ana tena marafiki wengine maburudosa, marafiki nyani, ngedere wako mle ndani. Lazima ujue inafundisha mtu anafundisha nani hapa? Lazima tujue roho ya kusubiri imewaua watu wengi mno. Wengine wamekula vibiongo vya mioyo, wengine wamekula vibiongo kabisa, vibiongo. Unakuta kama mama kana umri mdogo kamevimbiana kamekaa hivi. Ni kwa sababu kuna mavitu hataki kusema, vimebaki amejaa ndani, amekaa huko ndani. Yaani ukakagusa tu kanaweza kakapasuka. Haki ya nani? Wewe sikilize, usijijaze upepo. Wewe toa, unataka kuishi maisha marefu, shinda roho ya kusubiri.
Amen.
Shinda hiyo roho ya kusubiri. Unakaa tu. Unakaa. Mimi ni katibu nilikuwa namwambia katibu hapa alikuwa kwa mfano alileta mkasi gunia ngapi? Vijana wametumia hapa. Sawa, zaidi ya 700,000 wanadaiwa hapa. Wamekaa tayari wanasubiri tu. Tandaza mkeka na wadai mimi 700,000 au milioni 1. Kamata kila kijana. Hamna vijana wako humo ndani walikuwa wanakula hapa kina amani, kwa wakuletee fedha zako. Unasubiri nini? Unakaa mnasubiri subiri tu. Ndio maana walokole wengi hawana mafanikio kwa sababu roho ya kusubiri imewakamata mpaka kwenye pua. Wachungaji wenu wamekamata mpaka kwenye pua, ngoni waseme kwa midomo yao imeshikwa. Unasikia Yesu alikuwa asubiri mambo. Nyie mnielewi.
Luka sura ya 4, yule yule mbaya serpent, nyoka aliyomwangusha Adamu na Hawa, aliwadanganya Adamu na Hawa, akatokea yule yule, hakuwa mwekundu, hakuwa mweusi, ile fashion yake iliyotokea ni ajabu ajabu. Sema amen. Ni kitu kile kinyamu nielewe. Hebu rudi jamani, twende soma Mwanzo sura ya 3. Soma Mwanzo sura ya 3 pale, alafu moja fungue Luka sura ya 4, ule mstari jamani, ule mstari wa 3 na mpaka mstari wa 4. Soma pale. Nataka tuone ulinganifu haraka haraka please.
Anasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote mwituni
Nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote mwituni.
aliowafanya Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Akamwambia, hiyo ndo andiko ipigie mstari. Hapo hapo akamwambia mwanamke ati hivyo ndivyo alivyosema nani?
msile matunda ya miti yote ya bustani?
Twende Luka sura ngapi? Imesema 4 mstari wa 3 na 4, anasemaje?
Tutasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Naona, sikiliza, kuna tofauti hapo. Ikiwa wewe mwana wa Mungu, na huko anasemaje Pastor Noah? Anasema ati, unasikia pointi iliyofanyika hapo? Ati, sikilizeni vizuri. Twende dialogue tu pale pale. Pastor nisomee tena hapo ulipo, hapo kwenye Mwanzo 3.
Mstari wa 3 Biblia inasema, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Usirudi. Nani anasema maneno hayo?
Sema.
Hawa alisema
Sasa ama nani anasema nani?
Hawa.
Unaanza kuona kuna kakitu kako pale ambacho Hawa alibugi kwenye kusubiri, alimsikiliza. Yaani kwenye kusubiri alimsikiliza nani? Shetani. Framework ya maelezo yake. Anasema ati mmeambiwa msile matunda ya miti yote ndani ya bustani. Hawa alimsikiliza shetani kwa upole na kwa uaminifu sana. Alafu akampa majibu, si ndivyo?
Ndiyo.
Akampa nini?
majibu.
Majibu.
Majibu. Ama haya majibu aliyompa alikuwa ni majibu, yani sawa, Hawa alimtafutia shetani silaha ya kumulia. Umeelewa vizuri hapo? Lakini twende Luka anasemaje tena pale? Twende Luka, Yesu anamjibu nini? Luka chapter number 4. Anasemaje 4? Anasemaje? Anasema, let's go speed please.
Yesu akamjibu, imeandikwa
On the spot alimjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hata nini?
ya kwamba mtu hataishi kwa mkate, hataishi kwa mkate tu,
Bali kwa kila neno litokalo kwa nani?
kwenye kwa Baba.
Litokalo kwa Baba. Umesikia? Kwa kila neno. Yesu ana counter, hakusubiri. Unaweza kuona kuna tofauti kati ya mlolongo mkubwa aliotengeneza Hawa na Shetani. Kuna tofauti kati ya mlolongo mkubwa aliotengeneza Adamu na Hawa. Mnisikize vizuri hapo. Ndio maana Adamu hamjui Shetani. Mnisikilize vizuri kwa makini. Adamu hamjui Shetani hata siku hii, na hajawahi kumuona Shetani.
Moja.
Hakuwahi kumuona nyoka. Alimuona nyoka ni nani? Ni Hawa peke yake. Ndio maana mwanaume sawa hamjui Shetani. Ndio. Mwanamume hamjui Shetani kwa sababu mwenye siri ya kumjua Shetani ni nani? Ni mwanamke. Na ndio maana Biblia inasema hivi, mwanamke sawa, anasema anahubiri Injili. Mwanamke alihubiriwa Injili ni jeshi kubwa. Kitabu cha Yeremia 4:7 anasema mwanamke ameamua kutoka wapi? Kichakani. Yaani yeye mwenyewe ameona kuteswa na yule na zile element za yule joka zimenichosha mimi, nahitaji kutoka. Ukombozi wa kwanza kwenye maisha ya familia haupaswi kwenda kwa mwanaume kwanza. Ukombozi wa kwanza kwenye maisha ya familia lazima uanze kwa mwanamke. Na ndio maana baada ya Yesu Kristo, baada ya Mungu kuona dunia sasa imeharibika, hakuna njia nyingine, Yesu akaja tena kupitia mwanamke. Kwa ukombozi tena ukarejeshwa, kukaletwa duniani kupitia mwanamke. Nani anataka mshangilie Bwana Yesu hapa? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwanamume, Pastor David, wewe huhitaji kujua shetani. Ni mwanamume anataja shetani mbaya, ni mzembe. Shetani wewe humjui hata siku moja. Umeelewa? Ana sura gani? Ana rangi gani? Humjui. Wewe jua mafanikio tu. Jua mafanikio. Kanuni za kufanikiwa namba moja ni Muumba. Wewe mjue, wewe rafiki yako ni Muumba ambaye ni Mungu aliye hai. Wewe hujawahi kukosana na nani? Na kwa shetani sasa hatumjui kabisa. Lakini hapo kina mama ndio maana wafundisha loudness. Loudness wanapaswa kuwa competent kwa sababu mitego yao ya kwanza Ni moja kwa moja na adui shetani. Hasira za shetani hazipo kwa mwanamume, hasira za shetani zipo kwa mwanamke. Lazima mtambue, kwa sababu mwanamke yeye ndiyo msaidizi, yeye ndiyo helper, amekuja ili kumsaidia yule anaposhindwa, yule aliyo wa kwanza anapoishia, mwanamke ndio aweze. Ananielewa? Sema amina nguvu.
Amen.
Ananielewa? Sema amina nguvu tena.
Amen.
Ndio maana kwenye Mithali 11:12 anasema asiye na akili hudharau nini? Hudharau wenziwe, anadharau. Bali mtu aliye na ufahamu yeye ananyamaza kimya, kwa sababu Yesu alinyamaza kimya, alafu akamjibu shetani mara moja, shetani akamwacha. Iwe wewe in Jesus mighty name.
Amen.
Iwe wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Unapokosa kujua kwamba kusubiri laana, unanyang'anywa ufalme, unanyang'anywa malkia uliokuwa nao. Kusubiri, narudia, unapokosa kujua kwamba kusubiri ni laana, kusubiri ni kubaya, unapokosa kujua unanyang'anywa ufalme uliokuwa nao, unanyang'anywa umalkia ulionao, unanyang'anywa utawala, zile baraka tisa ambazo Mungu alisema kwa wanawake kwenye Mwanzo 1:26, kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 22, Biblia inasema kuna watu walikuwa walikataa. Sauli alikataa kutii, mnakumbuka vizuri bana, akanyang'anywa, akaporwa ufalme, akaporwa kabisa of kingdom yake, akanyang'anywa. Samueli wa kwanza ile 10 na ngapi nimesema? 15 20 na ngapi?
Na mbili.
Naye Samueli akasema, mstari wa 22 anasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipendeza sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Unasikia vizuri hapo? Kwa ni jambo la muhimu kutambua kama Sauli angeweza kutubu dhambi ya lile ambalo kukosa kutekeleza kile ambacho mtume, mtumishi, nabii ambaye nabii Samuel alichomwambia, angeweza kusema mapema, angeweza kutubu mapema kwamba baba, mwalimu, mfalme, nabii, amen, kuhani, yale ulioniambia mimi kuyafanya sijafanya kama vile nilivyopaswa kuyafanya. Tazama, nimemwacha mfalme Agagi, lakini nimechukua midume kadhaa kadhaa, nimekosea, naomba usiniue. Ndio maana Daudi aliweza kushinda duniani. Daudi alishinda duniani nyuma ya kushinda roho ya kusubiri. Daudi alipotenda dhambi aligeuka mara moja. Hebu kumbuka, Mungu anasema sijawahi kumwona mtu mwaminifu duniani kama mtumishi wangu Daudi. Kwa sababu gani? Daudi alifanya makosa mengi, lakini Daudi alikuwa haipiti siku, alikuwa akirudi anasema, Mungu naomba usiniue baba yangu, nimekutenda dhambi kubwa namna hii. Christian, wewe unayemfuata Yesu, ushindi wako upo nyuma ya kushinda ile roho ya kusubiri.
Amen.
Anasema mimi na nguvu, asema mimi na nguvu.
Amen.
Mungu akupe katika jina la Yesu.
Amen.
Laana ya kusubiri ipo pande zote. Laana ya kusubiri na wala pande watu wote, inamla mwanamke, inamla mwanamume. Kila mmoja anapaswa kujua. Ndio maana kwenye Marko 4:11 anasema wewe umejaliwa kuzijua siri za ufalme. Uhitaji kusubiri. Mabinti unasubiri hapo kwa muda mrefu. Kuna mabinti wengi si kwamba wamekaa kwa muda mrefu hawaolewi, sio kwamba hawajapata wachumba, yani wanaume wa kuwaoa, wamepatikana, lakini kwa sababu mtu alikuja kwake akasema huyu mimi simtaki, ni kwa sababu to the way alipokuja kwake. Na hii swala kujiuliza, je, uliomba kuolewa? Jibu mimi nimeomba, nataka ndugu yangu kuolewa. Uliomba kuolewa? Jibu ndio, sio? Mungu amekupa huyu sasa, au usimtake huyu bwana anaendesha bodaboda, huyo mtu wa bodaboda mimi hanifai. Wewe ni nani nyang'ao tu jamani? Bodaboda, mtu wa bodaboda huyu anaweza kabadilishwa vizuri tu, sawa, akawa mwendesha lori, mwendesha haisi, akawa mmiliki wa duka kubwa tu, lakini kwa sababu akili zimebaki pale pale za kusubiri, unamsubiri mtu ambaye mwenye kitambi kama mimi nabii, hamjui hicho kitambi, kuna mtu amekitengeneza. Hii kitu naona mashavu ambayo mnaona vizuri, kuna mwanamke mwenzio amekaa ameteseka, amekaa amenishapu, nilikuwa sijui hata kuvaa vizuri, nilikuwa na nguo moja na navaa hiyo wiki mbili, Naweza, katibu ni shahidi, nilikuwa navaa shati nafua na nyosha hilo hilo, lakini kuna mtu simtaji ni nani, yeye akajua kubadilisha, akajua kwamba leo hii natembea mitaani na drive gari. Jamani, mimi ningeolewa kama na yule nabii Nyang'au. Huyu nabii huyu alitengenezwa na mtu. Lazima ujue, wacha kusubiri. Fika mahali umekuwa approached, tengeneza picha, imagination picture, tengeneza huyu alinioa, huyu aliyokuchumbia ni muhe, jua approaching zake zilizo ujinga ujinga wake ni huu hapa. Na ni kweli anataka kuoa, anataka kuaibisha, anataka aende nyumbani kwako akaitambulishe. Peleka, peleka, unapeleka kama nyang'au kwenda kutambulisha, lakini ukikaa naye hataishi kama nyang'au, utaishi naye kama vile ulivyotengeneza picha uliokuwa nao. Kuna mtu anaweza kunisaidia kusema amina nguvu?
Amen.
Lazima kujue mwanamke, mnashangaa vijana mitaani huko mnakaa mnatamani wa mama walioolewa. Wewe hujui wewe mtengenezwa, eh? Huyu mama anatembea na nyata vizuri, anatembea kwa madaa. Hakuna mwanamme amewekeza dhahabu zake, aliwekeza muda wake, aliwekeza majira yake, aliwekeza. We from nowhere na vindevu vyako vya kunyoa saruni vya oo hizo, unakaa unatamani mke wa mtu, tena unapata laana, kwa sababu Yesu alisema kwa kumwangalia tu mwanamke umekwisha kuzini naye. Vijana vikona vimekaa mitaani, mnatamani wake za watu, mnazini nao na mbingu moyoni kwa jina la Yesu. Lazima ufike mahali, shinda roho ya kusubiri.
Amen.
Hamsemi amina ya nguvu?
Amen.
Lazima tushinde hiyo spirit. Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 4 mstari wa 29 mpaka 34. Tunatambua kila mlango mmoja wa uovu katika maisha yako. Amen. Mlango huo huo unaweza kukufungulia mauti au uzima. Kila mlango mmoja wa uovu, mark this statement, ishike hiyo statement. Kila mlango mmoja wa uovu unaotengeneza kwenye maisha yako, mlango huo huo unaweza kukuletea nini kanisa? Kukuletea uovu. Mlango huo huo unaweza kukuletea nini? Na kila uovu katika maisha yako unaweza kukuacha ukiwa uchi. Kila uovu kwenye maisha yako unakuacha ukiwa uchi. Mark hizo statement. Kila uovu kwenye maisha yako, yaani kila uovu, kila makosa unayofanya kwenye maisha yako, usipogundua ni makosa, yatakusababishia uwe uchi. Kosa moja ambalo Adamu alishindwa kudhibiti kwa Hawa likamsababisha Adamu awe uchi. Kosa moja ambalo Hawa alishindwa kudhibiti, kumjibu serpent, kumjibu yule nyoka, mara moja akajikuta yuko wapi? Yuko uchi. Akajikuta anazaa kwa uchungu. Akajikuta Adamu analima. Kwa nini? Kwa jasho. Kwa lazima utambue Mungu amekuweka duniani sio hivyo hivyo. Mungu amekuweka duniani kwa ajili ya kushinda makosa. Kama unaandika mistakes, Mungu amekuweka duniani kushinda makosa. Kosa unapolifanya mara ya kwanza, make sure usirudie mara ya pili, kwa sababu mpango wa Mungu ni kulishinda hilo kosa ambalo limekufanya uwe mahali pa chini wakati wote. Mungu akupe uweza wa kushinda makosa in Jesus mighty name.
Amen.
Mungu akupe uweza wa kushinda makosa in Jesus mighty name.
Amen.
Mungu akufanye kushinda in Jesus mighty name.
Amen.
Mungu akufanye kufanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 4 mstari ule 20 na ngapi nimesema? 29 mpaka 34. Sasa Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki. Wana wote wa mashariki. Anasema na hekima zote za Misri, kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Ethani Mwezrahi na Hemani na Kalkoli na Darda wana wa Maholi. Zikaenea sifa zake, anasema kati ya mataifa yote yaliyozunguka. Mstari wa 32 anasema naye akanena mifano 3,000. Mifano mingapi? 3,000. Huyu anajenga kutulia, kunena mifano mpaka alitoa vyanzo vya hekima zaidi ya 3,000. Mpaka leo tunatumia. Amen. Tunatumia kila unapopata nafasi, mlango wowote wa nafasi iliyo njema, jenga jambo la kumbukumbu kwenye maisha yako.
Kwenye nafasi chance, tumia mara moja kuleta kumbukumbu. Mnanielewa mabinti? Lazima ujue kwamba nimeweka kumbukumbu. Binti leo ufikia mahali, lazima ufike mahali binti yangu pale useme nilikaa na prophet miaka 5, kutoka nyumba ya prophet nikaingia kwenye nyumba yangu. Nimekaa na prophet kwenye huduma yake miaka 10, sio? Baada ya hapo na hiki na kile na hicho. Lazima utambue miaka lazima mifano 3000 Suleiman aliitoa kwa ajili ya heshima. Mstari wa 33 akanena habari za miti tangu mwerezi ulioko Lebanon hata isopo umeao ukutani. Pia akanena habari za wanyama na za ndege na vitambaavyo na samaki. Mstari wa 34 wakaja wa mataifa yote ili waisikie. Amen. Yaani kuna wakati ufeel kwamba wewe ni mtu mkubwa, mwanamke mkubwa kwenye hiyo ndoa, kwenye familia. Ili unaposikia mwanamke mkubwa, mwanamke mwenye heshima, tengeneza mazingira ya heshima.
Amen.
Tengeneza mazingira ya heshima, watu wakufuate. Usisubiri mume wako akuambie wewe unajua ni mzuri. Ni maujinga na maushetani makubwa. Lazima ujitambue ni mzuri, wewe ni sura na mfano wa Mungu. Na hata ukijiangalia kwenye picha ukaona kweli hivi hata nikisema mimi mzuri, lakini hapana. Lakini unapozidi kucreate, unapozidi kujenga picha kwamba mimi ni mzuri, maisha yanakuwa bamba. Lazima jikubali kwanza mwenyewe. Unapozidi kujikubali, kuna watu watakuwa kuja kujiuliza, hivi wewe mafanikio yako shida ya siri yake ni nini? Waambie siri ambayo nilionayo ni kujiamini. Yuko Mungu aliniumba, nimeamini Mungu hajaniumba vibaya. Hata ukitabasamu, ukijaribu kutabasamu hivi, ukaangalia tabasamu lako halishiki, halikai vizuri. Ukijitabasamu, mdomo unakaa pembeni, lakini umetabasamu. Wewe jivunie kwa sababu Mungu amekuumba. Shangilie Yesu jamani. Unajua, don't underrate yourself. Don't put yourself down. Usijiweke chini, usiji-underrate. Nasikiliza, hamjasoma lile andiko linasema mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Lazima kujijua. Acha kusubiri watu kusema wewe ni mrembo, wewe ni handsome. Lazima ufike mahali, vaa suti yako vizuri. Usisubiri hizi suti mnanunua hizi, mmenunua lokole, unanunua vaa Jumapili, umtambishia nani? Perfume wewe, perfume unapaka unatiaga Jumapili tu, tukuona hapo unanukia nukia. Siku zingine zote unapiga mafuta tu ya nazi. Siku nyingine zote tunakuona unapiga kikwapa, vikwapa vinanuka kama nini. Unashangaa hii perfume jamani, chukua itumie. Alafu mtu anauliza, jamaa yule kila wakati yule mama nikichwa nikipita naye, yani na perfume za ajabu. Mimi nikiona perfume kama tatu napuliza zote hiyo pia pia, narudia nyingine juu, nyingine napiga napiga, ya tatu naleta nafungua napiga napiga, na tatu, ili kwamba nikitoka hii kidogo chastity inanukia, hii kidogo sio nini gold nini inanukia, hii kidogo, yani nachanganya watu. Unafika mahali unasema, huyu jamaa hatari. Sisubiri mimi mpaka niambiwe jamaa kuna perfume fulani. Usisubiri. Moyo unapotaka kufanya jambo jema, fanya hapo hapo. Subiri. Hamjasikia jamani, ngoja ngoja inaumiza matumbo. Ninyi ni nani? Sio nyinyi, nyinyi watu wa saa warejesho. Nani amewaroga? Mnabaki hapa mlipo. Unasikia kabisa leo nataka kula kiti moto, leo nataka kula sio nini. Andiko ukisoma linasema anayekula nyama sio nguruwe nini. Waacha maujinga. Nafsi yako ishibishe kwanza, au tulia, anza kusoma muktadha wa Biblia inasemaje. Umeelewa?
Amen.
Umeelewa? Ni jambo jema.
Amen.
Unahitaji nyama ya kanga, kanunue kanga kula. Unahitaji juisi, yaani kwa muda juisi fulani. Usisubiri ujue jema. Unasubiri. Umependa sehemu unahitaji firigisi. Firigisi zilipo. Mimi napeleka sana mamangu. Mamangu ananisumbuaga, yaani anaamka tu leo, kwa maana leo amenipa kazi moja ya ajabu sana. Lakini ananiambiaga tu, mimi nataka mbatata, viazi vitamu. Ajui, yaani si tu kwamba huku tunalima kama kule kwao Songea. Yaani hata maisha yafika mahali nafsi. Na mwanae anampikia, anakula vipande viwili, tunasema nilikuwa na hamu, nimeshiba. Yaani unasikia kile unachokisikia kifanye. Wangapi wananielewa vizuri hapo?
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Fika mahali kwenye kusubiri unashangaa, unaweza ukashangaa kuna mambo ambayo hujawahi kuyafanya. Hebu angalia suti ulionunua, nguo nzuri ulionunua, wax ulionunua imekaa pale, alafu umesubiri kwa muda mrefu, angalau harusi tokee ndio ivae. Panya anakuja anatoboa, anakula. Umlani pale, utamlani utampata wapi?
Fika mahali hata usiku basi, hata usiku umekaa, chukua wakisi yako, jifunge vizuri, tembea kidogo, nenda bafuni, rudi, mpaka unasikia raha moyoni mwako, unaikunja, unaiweka, unasema safi, unalala. Unajua kuna misongo mingine ya mawazo watu mnakuwa nao nyuma ya hiyo roho ya kusubiri. Yaani unakaa tu, unakaa yani, jamani, unakaa unataka utoke out, jitoe out.
Amen.
Mume wako anafika mahali yeye anazunguka zunguka, wewe jitoe out. Acha kusubiri. Wewe unakaa usubiri eti baba fulani, baba yeye ameniambia mpaka nisubiri mpaka sio Pasaka ijayo. Wewe jiseti vizuri, tengeneza vizuri ile hela ya chakula, hakikisha gawa kidogo vizuri, inaweka taratibu. Siku unajisikia out, piga perfume yako, paliza vizuri, weka ndani yako vizuri, nywele yako vizuri, tembea, jitishie kidogo kwa imani, jitishie kidogo kwa imani, jitishie, toka chimbo moja nzuri, sawa? Nenda, kuna machimbo yako hapa sasa hizi, nenda kwenye ile chimbo, tulia. Mimi nahitaji chips na nini sijui. Kuna chips, wewe unakaa kama chips unakaa kuna chips sasa zinakatwa na mashine zile nyembamba. Wewe umezoea kukata na kisu lako, umekaa hivi, umekaa hivi. Kuna vitu nenda pale, toka. Mnaambieni kweli, nyie watu wa saa ya urejesho. Sikizeni wanangu, hebu mjishangilie nyinyi wenyewe kule. Mpaka wanashangilia vizuri sana. Mpaka wengine hapa wapo wanaona kama ni shida. Lakini mimi nawaambieni kweli, kuna chips ziko pale zinakatwa kwa mashine hivi, zinakaa pale. Kaa tulia. Alafu uiambie nafsi yako, umeumbwa duniani, wewe umebaki duniani. Furahia maisha.
Amen.
Furahia maisha. Wewe hujawahi kula pilipili iliyosagwa vizuri. Wewe nyumbani unakuwa saa ngapi? Kwa sababu mtu mpaka kuletea hela, wewe akuchukulie pilipili saa ngapi? Wewe pia anaona upuuzi. Hela yake inabania. Hii hela yake alionayo hii. Nasema najua wanawake wa saa ya urejesho. Hii hela mwanamume ambaye unaisubiri, hii hela ina budget ya mamake mzazi. Wewe unafikiri wewe peke yako? Ina budget ya mamake mzazi, ina budget ya dada yake. Na ujui ina budget ya rafiki zake. Anakuletea mapilipili yale mahoho yale. Anakupa nini nini? Na mnaniangalia wanaume mmekasirika. Kwa nini niseme tu hapo? Yale mapilipili yale ya kukatakata madude yale. Lakini kuna pilipili ambazo zinapigwa saa hizi, zinapigwa zinachanganywa na hiriki na nini. Hizo pilipili zimesagwa mashine, zimewekwa pale. Yaani ukila kidogo unasikia moyo. Yaani unajua shida ni kufanya moyo ujisikie Furahi.
Ufurahi.
Ufurahi. Kuna tofauti kabisa kuku wa kuchinjwa nyumbani na kuku wa kule sokoni, wapi kule, wa kule na nini kule pale anazunguka anazunguka, si nisaidie pasta, anazunguka kwenye ile mashine ile ile inazunguka hivi, inazunguka, amechomwa vizuri, amesahau. Yaani unakuta tu kuku anazunguka kwenye mashine hivi, anazunguka hivi, imeiva kwa vizuri. Wewe kuku kila siku unakaa unalipulia kwenye mkaa, unakaa kila siku, lazima usisubiri raha, jipe mwenyewe. Wewe subiri, hakuna raha. Mimi sijui kule mbinguni kuna raha gani, lakini kwa nini nifundishe hii raha ya hapa? Mnishangilie jamani. Nikisema kule mbinguni kuna raha, mimi bado sijafika sana huko, amen. Na sihitaji kufika sasa hivi. Yesu anisamehe kwa sababu kweli ananisikia. Sihitaji sana kule. Ni muhimu sana kuishinda laana ya kusubiri, kwa sababu ni laana inaiweza kumketisha mtu mahali ambapo kutarajia kubaki, yaani kukaa hapo. Unaketishwa mahali nakwambia, hapo unajiuliza, hivi ni mimi kweli? Hivi ni mimi kweli? Sio, yaani hivi kuolewa ni kitu kingine, lakini kuishi maisha ya ndoa ni jambo jingine jamani. Kuoa mwanamke, kupata yule mwanamke ni kitu kingine, kumfanya awe mama watoto ni jambo jingine. Kuolewa na mume ni jambo jingine, kumfanya huyu mtu awe mwanamume ni jambo jingine. Nyinyi mnakaa tu unasubiri, wewe angalia mtu kwa amezaliwa pengine mchoyo, kutoa hela tu, kutoa hela, kutoa fedha tu ya matumizi, anatolea hapa, anatolea hapa. Hivyo kweli wewe utakuwa huru? Wewe na akili zako unakaa tu kila siku unaenda kwa mchungaji, unampa wachungaji wenu, mnakwenda kumwambia eti mchungaji, naomba niombee mume wangu afunguke kidogo. Atafunguka kati mtayari hata kutoa fedha kwanza, hela matumizi kwanza, anakusubiri kwanza. Wakati unapika jikoni kule, yeye anatoa haraka haraka hapa, anahesabu hesabu, anaweka nyingine huko, anakuja hela matumizi. Hujui chochote. Wa mambo ya kishetani. Acheni kusubiri.
Ndio.
Acheni kusubiri. Fika mahali tambua. Kwenye roho ya kusubiri jamani. Roho ya kusubiri kwanza na kuchelewesha kiroho namba moja. Hiyo laana ya kusubiri nyuma mafanikio yako inakuchelewesha, kwa sababu kufanikiwa kunaanzia rohoni, kunaanzia kwenye nafsi. Sawa? Nafsi yako lazima ifanikiwe. Mbili, roho yako lazima ifanikiwe. Matokeo ya nafsi na roho kufanikiwa, tunaona kuchangamka kwa mwili wako. Unaona unavyotembea.
Unavyovaa, unachokimiliki, unachokitawala, kila kitu kiko hapo. Unasema mimi na nguvu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kiroho unaweza ukafika mahali ukashindwa kufanya maamuzi ya kiroho.
Amen.
Yaani roho kusubiri, hiyo laana kusubiri inakufanya usiwe na maamuzi ya kiroho. Kwa mfano, unafikia mahali unasikia kufunga, sio?
Ndio.
Lakini unasema ngoja kwanza nitafunga. Eti unasikia mahali kuomba, yani you feel to pray. Unasema ngoja nitaomba. Kumbe muda ule ule unatakiwa ufanye prayer. Kumbe ndo ajali ambayo umeshuhudia kuiona. Kumbe muda huo huo ufanye prayer. Kataa kifo, kataa mauti, kataa kila kitu. Kumbe unafika mahali unapata taarifa zingine. Kumbe taarifa hizo zilikuwa rahisi kwenye familia yako, zinakuja kwenye familia, zinakuja kwenye ndoa. Mtu mmoja anasema amina nguvu. Ni muhimu kutambua zinakudhoofisha kiroho, lakini roho ya kusubiri inakusimamisha kimwili.
Amen.
Kwa mfano, kijana inakwambia bado kijana, ponda raha kwanza. Hamjasikia mambo haya? Wewe bado kijana, una miaka mingapi? 35. Wewe yaani unakaa unafikiria Mungu ni jirani yako na shoga yako karibu sana. Mpaka miaka 50 hivi tukishajenga nyumba. Yaani wewe ukumbuke ulipata nafasi. Unanisikia wewe sana? Unasemaje? Ah, sasa na miaka 35 hii. Ah, bado. Mpaka nafika miaka ya baba. Baba anahubiri pale. Na mimi nitajenga nyumba tatu. Wewe unajua kesho unafika? Chance tumia. Roho kusubiri inakudhoofisha kiroho. Unajua usiombe leo, funga kesho. Inakudhoofisha. Usitumike kwenye huduma. Kwani shida iko wapi? Kuwa tu kiburi. Nyuti pale pale. Kumbe ungefunguka katika ulimwengu wa kiroho, kutumika kwenye madhabahu, kuna baraka kule majumbani kwako, kwenye kazi zako. Ni kwa sababu umekubali kutumika tu kiroho, Mungu akutumie tayari. Kwa hiyo inafunga maeneo ya makuu matatu. Eneo la kwanza la kiroho, nitafanya tu maamuzi mwakani. Naona nitafanya tu maamuzi mwakani, nitafanya tu maamuzi hivyo. Kimwili bado kijana, ponda kwanza raha, starehe, kula starehe, bado kijana. Vijana, Mungu haoni shida, kwa sababu Mungu yeye alijua tu kukuumba na ameiona hatima yako, hana shida. Lakini upana wa hatima yako, urefu wa hatima yako, ukubwa wa hatima yako hautengenezwi na Mungu. Amen. Mungu yeye ni msababishaji tu, unatengenezwa na wewe mwenyewe. Mshangilie Bwana Yesu. Unataka kuishi maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya nguvu. Sio kwamba Mungu atakupa hiyo furaha. Amen. Mungu alishatoa furaha, Mungu alishatoa amani, Mungu aliachilia upendo, Mungu aliachilia mafanikio. Lakini mwenye kuishi maisha ya mafanikio ni yule mwenyewe anayetaka kuishi na atakuwa nayo. I don't know kama naongea na mtu hapo.
Amen.
Unataka kuishi kama mheshimiwa, sio? Tengeneza status yako, jibrandi, jiweke vizuri. Unataka kuishi kama mama mwenye heshima kwenye ndoa, ndio basi jibrandi kama mwanamke mwenye heshima. Unataka kuishi kama sister du, oh, jibrandi kama sister du. Unataka njiani wakuite kama mbwa, watakuita. Ukitaka kijana, baba mzima, una miaka 50, miaka 60, miaka ya kwangu mimi kama ya umri ule unao, unataka uishi maisha gani? Unataka uishi kama gangwe? Utaishi. Mungu ana shida. Sema Mungu ana viumbe duniani. Mungu ana shida. Kule wewe unataka kuishi kama nani? Ma bodybuilder, kunyanyua nani machuma. Kwanza Mungu anasema unyanyue vile. Nyanyua vigimbi vinakaa, vinakaa vigimbi na huku na manini mapaja yananenepa. We mwenyewe tu jichore kwenye mwili matutu manini yale mato manini sio we matatu jichore. Mungu anaingilii. I'm telling you, Mungu anachokiangalia. Sawa, umeishi vipi na yeye? Umetengenezaje njia zako? Umekaaje? Umeziheshimu vipi kanuni? Dunia hii tunaishi ipo kwenye kanuni. Ukiharibu kanuni unaharibika. Dunia hii inarudia, imekaa kwenye kanuni, zimekuwa kwenye principle. Yaani dunia imekaa principle settled. Kanuni zimekaa. Ukitoka kwenye kanuni utahama. Kuna kanuni unaishi, lazima upate fedha, sio? Kanuni ya matumizi ya fedha ukiipoteza utakuwa mkopaji, utakuwa unakopa kila mwaka. Kila mwaka wewe kwenye bajeti ya serikali na wewe unadaiwa, kwenye familia yako, kwenye nyumba yako unadaiwa. Hii ni it's a matter of choice. Chagua. Namba 3, Kwa kiufahamu inaathiri roho ya kusubiri. Kiufahamu inaathiri, inakwambia nitajifunza tu, umesikia? Nitakwenda tu kanisani, kwani shida iko wapi? Nitasoma tu, kwani shida iko wapi? Nitafanya tu hivyo. Yaani roho ya kusubiri ni vitu vya ajabu sana. Kuna mambo ambayo yapo, yaamue kuanzia sasa, ili kesho usio na hasara. We amua tu, watu wakucheke. Unanielewa pasa? Fanya maamuzi tu leo, sawa? Maamuzi yako unayofanya sasa hivi, watu wanakuona chizi, lakini kuna jambo umefocus, kuna jambo umerecall. Amen. Wewe kesho utakuta mfalme. Fanya maamuzi sasa hivi kwa ajili ya kesho yako.
Amen.
Na ananielewa sema mimi na nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani ameshika ile somo vizuri?
Amen.
Fanya maamuzi sasa hivi kwa ajili ya kesho. Tumbo la mtu, Biblia inasema litajazwa matunda ya kinywa chake. That the way, amen. The way unavyozidi kutamka mambo mema kwenye maisha yako. Amen. Ndivyo Mithali 18:20 mpaka 21. The way unavyozidi, my daughter Lydia, nani Gladys, unavyozidi kutamkia mema, kutamkia mume wako mema, umba mema. Amen. Hayo usisubiri kuambiwa. Unajua Gladys, wewe ni binti mzuri wewe, jamani. Wewe ni mama mzuri. Usisubiri huyo kuambie, jioneshe kwa matendo. Wewe ni mwanamke bora sana kuliko wanawake wengine wote ambao mume wako anawaona mitaani. Wapo kule. Kwa nini mnaporwa? Waume zenu wanawapora. Naongea na saa ya urejesho. Kwa nini waume zenu wanaibwa? Ni kwa sababu wewe hujajiamini mwanamke kwamba wewe ni mwanamke bora kwa huyo mwanamume. Lazima ujitambulishe. Jitambulishe. Acha mavitu mengine yatakayoweza kusababisha ukaingia mahali pabaya. Mwanamume lazima ujitambulishe. Mimi ndio peke yangu. Haleluya. Mimi ndio peke yangu. Jioneshe kama ni peke yako. Jioneshe. Amen. Jioneshe. Sisemi ukae hivyo hivyo, lakini muhimu kufanya ni muhimu. Anasema jaza matunda yaliyo bora kwenye kinywa chako. Matendo yako yao ni halisia siku zote. Usipofikia level hiyo, utatengenezewa aina ya maisha. Maisha ambayo huyataki ndio unatengenezewa. Hebu just imagine. Unaambiwa rudi saa 12. Unaambiwa hata simu kushika simu yako. My son, I don't know where's my handset. Unashika simu. Simu hii ulionayo hii. Hivi jamani, freedom unaporwa. Kusubiri rama mbaya. Hii hapa, umesikia? Simu hii hapa inakuwa hacked. Yaani angalia, mume wako anakuwa jambazi, mke wako anakuwa jambazi. Anaihack hiyo simu. Akishaihaki simu, maana yake simu yote inayopigwa, wewe ukiwa umeizima, yeye ndo anaipokea. Yeye ndo anapata. Message anapata yeye. Naona katu mke wangu nampenda. Mke wangu mimi. Anakufanyia masuala ya kipumbavu. Alafu ukimsalimia mtu Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Yesu anaokoa. Yesu anaokoaje kati wewe unanyonywa kipumbavu? Umekaa umebaki hapo. Jaanza kujigundua, jipeleleze. Wapi unawezwa? Kataa hiyo hali ya kuwezwa. Hatuwezi na mashetani kwanza. Namba moja, tuna uwezo na ujinga wetu. Nilisema mlima wa mtu mbele yake na ujinga wake alionao. Hakuna mlima mbele yake. Shetani amefungwa kule. Yuko kabisa amefungwa. Nimewambia shetani useless. Shetani ni nani? Ni zero. Shetani useless, paralyzed. Hawezi. Yupo kule taabani. Mpaka sasa anapiga kelele. Anasema hivi, niachilie sasa. Muda umefika, niachilie. Yeye ametulia kule. Lakini unafika mahali unatawaliwa. Iwe ndani unatawaliwa, nje unatawaliwa. Ni kwa sababu unasubiri. Wanawake wamekufa, wamama wamekufa, wamepoteza mabinti wa ajabu. Juzi kuna mtu mmoja, kuna binti moja Durban amejerusha ghorofa sura ya 8. Ni maujinga mautupu. Anakaa eti kwa sababu, sikiliza, alitumia mali zake ili kumsaidia mwanamume ambaye anamuita handsome, anamuita handsome mzuri, atengeneze maisha. Yule mwanamume akatumia zile mtaji, mafanikio yamekuwa mengi, akaenda kuoa, akachukua mwanamke mwingine. Yeye aliposikia kwamba huyu mwanamume mume wake ana date na watu wengine na wanawake wengine, akatuma ujumbe mfupi sana, akasema ulitumia mali zangu zote ili kwamba tuweze kufanikiwa kwenye familia, lakini kwa sababu umeamua kuniona mimi sio kitu, si ndivyo? Mimi hutaniona. Kajirusha juu, kaanguka chini. Wewe muda wote sikiliza, kuna maisha mazuri. Kila mmoja aseme maisha mazuri.
Maisha mazuri.
Hakuna jambo zuri kama maisha. Hivi unajisikiaje ukila ugali na nyama nzuri unapomeza? Nani amekula ugali na nyama nzuri afu kameza?
Nyosha mkono. Unaelezeka. Unaweza eleza vizuri. Hata katoto kadogo Ivan kikipikiwa tu hapa samaki, amekaangwa vizuri, inanukia. Ivan mwenyewe anakula vizuri. Kwa sababu wewe leo unataka kukataza maisha mapema kipumbavu hivi. Lazima ujue kila kitu. Mungu, unataka kuishi maisha marefu, una usafiri. Gari yako nayo, tengeneza gari yako vizuri ndio utembee nayo. Acha mwendo wa ajabu kwa njia ambazo hazifai. Utaishi tu. Usitembee na gari tairi zimezimisha vipara. Utaishi tu. Umesikia? Unataka kuonekana wa heshima muda wote. Status inalindwa. Status yako inalindwa. Sio maisha ya kuzembea. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6, my people are perishing due to the lack of knowledge. Wanaangamia. Jitahidi kupinga zaidi hiyo roho ya kusubiri, hata kama unaombewa au unasaidiwa. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 ule mstari wa 13 nisomee pale mpaka mstari wa 14. Hata kama unasaidiwa, umesikia? Usaidiwe kwa kikimo. Wewe mtu asikutishe kwa sababu anakusaidia. Asikutishe, asikunyanyapae kwa sababu anakusaidia. Wewe una mikono miwili, una miguu miwili, una kitu, unaishi na jambazi. Unaishi na jambazi mwanamke au mwanaume ndani ya ndoa, kwenye mahusiano. Hivi jamani, kweli inakuja hiyo?
Hapana.
Haya mambo ya kishetani, I'm telling you, saa ya urejesho, funguka fahamu zako. Imani ya washindi. Haya ni majira ambayo yamekusudiwa kwa kila kiumbe kuweza kumiliki na kutawala, kuweza kudumu kwenye hali ambayo Mungu amekusudia udumu. Funguka fahamu zako. Funguka. Wangapi wamefunguka?
Amen.
Wangapi wamefunguka?
Amen.
Wangapi wamefunguka?
Amen.
Mungu akutie nguvu ya kuishi tena katika jina la Yesu.
Amen.
Nisome kitabu cha Yakobo sura ya 13, 5 mstari wa 13 na 14. Anasemaje pale? Ni mpango,
Yakobo 5:13 14 anasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe.
Aombe.
Ana moyo wa kuchangamka,
Ana moyo wa kuchangamka, fanya aimbe nini?
Na aimbe zaburi.
Aimbe zaburi. Usisubiri. Una moyo wa kuchangamka, imba zaburi. Hujiwezi, aombe. Anasemaje 14 sasa?
14 anasema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa.
Amesema subiri.
Hapana.
Amesemaje?
Na awaite wazee wa kanisa.
Awaite wazee wa kanisa. Fanya nini?
Nao wamuombee.
Nao wamuombee.
Na kumpaka mafuta.
Usisubiri. Wewe umetenda dhambi. Hapo tuna wazee wa kanisa, tuna wachungaji tunao hapo. Mmeelewa vizuri hapo? Umekurupuka, umetenda dhambi. Wewe usikae kule. Yesu bado anakupenda. Nenda kwa mzee wa kanisa kwa uaminifu. Nenda kwa pasta kwa uaminifu. Mwambie baba, mama, mimi nimetenda nini? Dhambi. Ili kitendo cha kwanza nimetenda, moyo wangu unanihukumu kuba kwenye hali. Biblia inasema hivi, kuomba kwake huyu mzee, sawa, kuomba kwake kwa imani kutakusaidia kuponya. Na kuambie huyu mzee atatoa taarifa kwa kiongozi ambaye ni baba yake, kwa kuwa ametumia hekima huyu mzee na baba yake anatumia hekima. Umeelewa vizuri hapo? Hakuna, hatuko duniani ili kwamba kuaibishwa. Tupo kwa ajili ya kuupendeza mwili wa Kristo.
Amen.
Tupo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Makosa hajaumbiwa nyani, kosa hajaumbiwa ngiri, kosa hajaumbiwa, kosa limeumbiwa kwa kiumbe kinachoishi. Kila unapofanya mistake, jitahidi kurekebisha. On the spot rekebisha. Tengeneza maisha yako. Yesu anakupenda zaidi kuliko wewe kubaki kule. Kucheleweshwa ni eneo ambalo adui ameliweka ili akusubiri, ili siku ya hukumu kuu wewe uingie naye jehanamu ya moto. Acha mambo. Mungu anakupenda kuliko wewe unavyofikiria. Zekaria sura ya 4 mstari wa 9. Zekaria 4:9. Biblia yangu inaniambia, anasema mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana majeshi amenituma kwenu. Umesikia vizuri? Adui anaweza weka mazingira magumu kwenye maisha. Umeelewa? Lakini mwenye msingi wa kuondoa adui sio Yesu tena. Yesu alimaliza pale Kalvari. Kujenga msingi wa kuondoa adui upo kwako wewe mwanadamu. Lazima ujue nimetegeshewa moja mabaya hapa. Utakaa na mabaya kwa miaka yote jamani?
Hapana.
Hivi unajisikiaje kukosana na adui na jirani yako? Hamuongei kwa miaka yote.
Mbaya.
Utazaa watoto, utazaa wajukuu.
Fika mahali gundua huyo jirani yako pengine ni kibwengo tu, umesikia? Ndio maana nakukosea. Ukitaka kumjua tu ni kibwengo, tayari umeshinda, umesikia?
Amen.
Akija unamchekelea vizuri na anasikia huyu jamaa ananiheshimu, lakini akili zako unajua huu tayari ushindi. Yesu aliwaambia mmejaliwa kuzijua siri za ufalme nyinyi. Sawa, unaishi na mume lakini unajua huyu mwanamume yeye unamheshimu tu kwa sababu anajua kuleta hela. Amen. Lakini maisha mengine haya hapana, hapana. Hapana. Wewe ishi naye hivyo hivyo, sawa? Wakati ukijua familia yako inaenda mbele. Uwezo wa maisha ya mwanadamu unategemea sana na msingi ulioujenga. Unaweza kusema amina nguvu?
Amen.
Unaweza kusema amina nguvu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana umeahidiwa ofisini au nyumbani, au kusoma au kufungua biashara. Usifikiri kwamba kusubiri kuahidiwa ni kuzuri sana. Narudia, usifikiri. Mke wangu ananiambia ni muhimu sana unaposema tekeleza mara moja. Na mimi nimependa sana hicho kitu, kusemaga nitakufanyia moja mbili tatu, nitakufanyia moja mbili tatu. Hii ni spirit ya kusubiri, ni roho ni chafu. Mwanamume, don't ever promise your wife kwamba I will do this and that for you. The most important thing in your life, amen, you just do it instantly. Yani hapo when it comes to your mind, you just act it. Fanya hapo hapo, fanya. Tuwe watu watendaji wa neno. Amen.
Amen.
Be doers of the word. Yani usiwe msemaji. Mwanamke jitahidi, binti jitahidi kuwa be doers of the word. Usisubiri kusubiriwa. Ndio maana hebu angalia binti yangu mrembo kama wewe, hivi unafikiri masharobaro wangapi wanakuhitaji wewe? Wewe unahitaji kusubiri, unahitaji promise kweli? Eti promise me, eti niahidi, niahidi unanipenda. Nyakati za kishetani zile, umesikia? Nyakati za kishetani. Amekuja mara moja, umesikia? Amejisemesha maswali manne ya msingi unaweza kumuuliza. Sawa? Are you serious? Namba moja. Namba mbili, akisema ndio serious, sikiliza. Na baba na mama na wazazi wangu. Umeelewa? Mbili, uko tayari kuibeba imani yangu? Ila muhimu sana mtu asikuweze kwenye swala la faith.
Amen.
Uko tayari kuibeba imani yangu? Na muamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. You will never hutaweza kusitisha mahusiano yangu na Yesu. Amen. Amen.
Amen.
Lazima ujue. Namba tatu au namba nne, unamuuliza uko tayari kuwa baba wa watoto wangu? Amen. Au kuwa mama wa watoto wangu? Lakini unaeleza maana utanihudumia mimi na utahudumia watoto wangu. Hii ni swali ambalo liko neutral. Mwanamume anaweza kumuuliza mwanamke na mwanamume na mwanamke anaweza kumuuliza nani?
Mwanaume.
Lazima tufike kiwango kama hicho. Usisubiri kuahidiwa. Unasubiri kuahidiwa mpaka wapi? Mpaka wapi? Inawezekana, lakini sio nyinyi. Kuna mtu ameahidiwa, nitakufungulia duka, nitakufungulia maframe, nitakufungulia nini, supermarket. Ya mpaka leo unadanganywa, una meno 32 na mengine uling'oa. Nesi nani aling'oa? Alipiga ngumi, bado unaahidiwa tu. Lazima ufike mahali toka. Umesikia? Toka. Ni hamjaelewa. Yeremia 4:7 anasema hivi, mwanamke ameamua kutoka kichakani, simba jike ameamua kutoka hapo kanisa kichakani. Don't ever be proud, amen, with the promises. Usifike mahali ukajisikia unajivunia kuahidiwa. Ameniahidia, ameniahidi. Unasikia nota? Ameniahidi mimi. Uliniahidi, uliahidi. Utakuwa mchawi, utakwenda kwa mazira ili kutimiza ahadi ulizoahidiwa. Lazima ufike mahali umalize. Na kwenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi yangu ya mwisho na ya msingi kabisa, wanangu wazuri, nimesema usikubali kufanya nini? Kuahidiwa. Sio? Usikubali kuahidiwa. Usikubali kufanya nini? Lazima kwenye mambo haya matano ya muhimu ambayo ya mwisho kwa siku ya leo ni muhimu ukayajua. Nimesema inawezekana umeahidiwa ofisini, kuolewa, nyumbani, umeahidiwa kule nyumbani kwako kwenye ndoa. Amen. Umetoa ahadi, Bosi wako amekuahidi, umeahidiwa kusoma, umeahidiwa kufungua biashara, hata kuzaa, umeahidiwa ukinizalia, basi ukizaa tu mimi nakupeleka Dubai. Hata Dubai ni mbinguni? Jiulize kwanza, hata akili huna, eti Dubai nitakupeleka Ushelisheli. Unajiuliza hivyo, akili za haraka haraka hivyo, Ushelisheli wapi? Si hapa kama hapa Tanzania tu, ni majina tu yametofautiana. Lazima ujue mambo haya matano ya muhimu, amen, lazima kuyashinda. Yaani haya mambo matano ni roho kabisa zinazobeba nyuma ya roho au ya laana ya kusubiri. Jambo la kwanza, unapofikia kiwango cha kuahidiwa haya mambo, tarajia kwanza unakatizwa ndoto zako. Namba moja, kukatizwa inaitwa deception, yani roho hiyo, roho ya kukatizwa, roho ya kulaghaiwa, roho ya kudanganywa. Unakatizwa, unakatizwa kwa sababu Yesu, Mungu na Roho Mtakatifu, amen, anakuona wewe ni bilionea, lakini kwa sababu uliahidiwa, amen, na ukauelewa ule uongo, kama jinsi Hawa alivyodanganywa, Adamu alivyodanganywa na Hawa, amen, Hawa alivyodanganywa na nyoka, yeye alifika mahali akawa under deception, akafika mahali akadanganywa. Kwa hiyo ni mama wa roho ya kukatizwa kwenye ulimwengu wa roho ya kusubiri. Tunasema ni mama wa kuwekwa chini, mama wa mahali pa chini, mama asiyokuwa na mwendo, mama asiyokuwa na uzao. Kwa ni muhimu sana kujua. Namba mbili, unapozidi kudumu kwenye kusubiri, umesikia? Unadumaa. Sema kudumaa. Namba mbili, unadumaa. Namba moja, tumeona unakatizwa kabisa, yaani ndoto zako zinauawa, huna mwendo kabisa. Nisi umeona jamani, mwanamke ambaye alikuwa anasoma, binti alikuwa anasoma vizuri kuwa mwalimu, sio? Na pengine angeweza kuwa mwalimu akamaliza chuo na kama mwalimu, akaolewa na mwanamume, afu mwanamume akamdanganya, akamwambia mimi nina kazi, kwa mimi niko tayari kukulipa hata mshahara unaofanya kazi, ndivyo? Kwa hiyo wewe fanya shughuli zako zingine, mimi nitakupa mtaji. Kumbe Mungu alikuona kwamba wewe ni waziri wa elimu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kwenye kusubiri zile ahadi kupitia mwanamume au kupitia mwanamke, sio? Unaweza unabaki pale pale kuwa ni mama wa kukatizwa. Kwa hiyo namba mbili, unadumaa, tumesema dwarfism, unakuwa stagnated, unakuwa under stagnation spirit, unadumaa kabisa hapo. Waliosubiri wengi wamefikia kwenye kudumaa, wamebaki hapo kudumaa. Ni roho chafu sana, yaani roho sio kuijadili, ni roho kuipandia. Hiyo kwenye maombi ipandie, ikatae, vunja, bomoa kwenye kusubiri. Amen. Amka mapema, ifanyie kazi. Namba tatu yenyewe ina hiyo roho, hiyo laana ya kusubiri yenyewe inaitwa vile vile, inabaki kama ilivyo kusubiri, yaani kusubiri, ngojea, inakwambia ngojea, subiri, subiri. Umekufika mahali unataka kuuliza maswali sio ya thamani, yenye nguvu, yenye tija, nakwambia subiri kwanza, subiri kwanza, ndivyo, subiri, mpaka unashangaa yule mtu ambaye alikuwa ni wa maana na wa thamani mbele yako, ambaye angekuwa destiny helper au destiny connector, sio, anatoweka mbele, hayuko. Afu anajiuliza, bora ningeuliza ile swali, bora ningeuliza. Imewakuta hiyo kabisa kabisa. Unajua binti anaweza katokea kijana ambaye ni mume material, si ndivyo? Mnaita nini, husband material au wife material pia, sio? Akija anakuja kabisa, yaani unashangaa anakusaidia, anakupiga tafu na kila kitu, unashinda kumwambia hivi unanipenda, unashinda kumwambia, yaani unaweza kumwita dada, yaani kaka, kaka, si ni dada tu, sisi dada tu. Kumbe yeye alishafungwa nyuma ya ufahamu kule, alishawezwa kwamba akikupata wewe anatoboa. Kwa hiyo mbaki tu pale, mwisho siku dada dada dada. Alafu baada ya miaka 5 mwanamume akaoa, sema ndio, na wewe ukaolewa, alafu mnakaa, anakwambia unajua mimi wewe ndio ulikuwa chaguo langu, na wewe unamuuliza ulikuwa wapi? Unaweza kuona kuna mavitu yako hapa, yaani kwamba subiri, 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 wenzako wanachukua, subiri wenzako na hivyo wanapita. Kwa hiyo unabaki mtu ambaye asiyekuwa na mwendo, unabaki na hiyo. Kitabu cha Ruti kwa mfano, Rutu, sorry, Rutu 1:13 utasoma, unaitwa mume au mke wa kusubiri.
Namba 4, delayment. Namba 4, kucheleweshwa. Laana hiyo inabaki, unaitwa kabisa mtu wa kucheleweshwa. Na kuna vitu ambavyo viko hapa, kuna mambo ya muhimu sana. Sasa hii kucheleweshwa. Na namba 5, kupoteza. Inasema losing. Sasa ili kupata mtiririko wote mzima wa hizi pointi kuu 5 ambazo nilizoeleza, sawa? Namba 1, kukatizwa. Sema kukatizwa.
Kukatizwa.
Kukatizwa ni mama wa kudumaa. Kukatizwa, unapokatizwa ni mama wa nani? Wa kudumaa. Ni muhimu sana kujua hilo. Ukikatizwa sehemu, umekatizwa elimu, umekatizwa kwenye ndoa, sio? Kinachoendelea hapa, unadumaa. Namba 2, kusubiri ni mama wa kucheleweshwa. Unaposubiri unacheleweshwa. Wananielewa? Sema mimi na nguvu.
Amen.
Ni mama, unaposubiri ni mama wa kucheleweshwa. Lakini namba 5, kucheleweshwa. Unapocheleweshwa, kucheleweshwa ni mama wa kupoteza. Aliandika vizuri, jishangilia basi. Aliandika vizuri, jishangilia.
Amen.
Nimesema kukatizwa, amen, ni mama wa nani? Wa kudumaa. Amen. Kusubiri, no sorry, kudumaa ni mama wa kusubiri. Kudumaa ni mama wa kusubiri. Kusubiri ni mama wa nani? Wa kucheleweshwa. Safi sana. Kucheleweshwa ni mama wa kupoteza. Kucheleweshwa ni mama wa kupotezwa. Ezekiel 19 mstari wa 9, huwezi kuvunja heshima hadi utakapogundua kuwa umedharauliwa. Amen. Huwezi kurejesha heshima yako. Huwezi kurejesha heshima yako, ubora uliokuwa nao, mpaka utakapogundua ya kwamba iko heshima ndio thamani kwenye maisha yako. Huwezi kugundua, huwezi kuipigania heshima mpaka utakapogundua. Mungu akupe uwezo wa kugundua katika jina la Yesu. Huwezi kuigundua hii ni heshima mpaka utakapoamua nahitaji kuheshimika. Amen. Huwezi kugundua hii ni thamani mpaka utakapogundua hii ni thamani. Mungu akupe in the name of Jesus.
Amen.
Hebu sema Bwana Yesu, ninakushukuru leo.
Bwana Yesu, ninakushukuru leo.
Natangaza nguvu, natangaza heshima na ile roho ya kushinda laana ya kusubiri kwa jina.
Natangaza nguvu, natangaza heshima